Sana, sio kidogo kwa kuwa katika mazingira haya tena, kwa sababu unaona ya kwamba isingalikuwa rahisi sisi kuweza kukaa katika mazingira haya au kuendelea kukaa katika nyumba hii kwa sura kama hii ambayo tumeendelea kukaa na kwa hivi tunavyoendelea, kwa sababu ukiangalia tulikuwa tuoni kwamba kuna uwezekano kwamba tungeendelea kwa hivi tunavyoendelea, tulikuwa tuoni namna yoyote ambayo ingeweza kuwa ni kwamba tungeendelea kabisa, tulikuwa tuoni hiyo namna, lakini tunambariki Mungu sana ambavyo tunaona tunaendelea. Yaani kuendelea kwenye ni kuendelea, yani iwe unaendelea au unachechemea, unaendelea unajivuta. Tunachotaka sisi hapa ni kufika, kwa sababu yuko Mtanzania mmoja ambaye walienda kwenye mashindano ya Olimpiki, wenzake wamekimbia hadi wamemaliza mbio muda mrefu sana, ni washatangaza na washindi, wameshatoa na tuzo. Yule Mtanzania alikuwa ni mwaminifu sana kwamba mimi nimeaga nyumbani, kwa sababu ukiwa unaondoka hapa Tanzania unaenda kuiwakilisha nchi huko, rais anakuaga, unapewa na bendera ya nchi kabisa, unalipiwa na ndege huko anakupeleka. Kwa sababu mimi nimeaga nyumbani kule, nilipewa na bendera kabisa. Kwa hiyo yaani kinachotakiwa niliambiwa nikamalize mbio. Kwa hiyo yeye alikuwa mwaminifu sana. Mwisho wa siku yeye wenzake wamemaliza, yeye kuangalia mashabiki wameanza kuondoka uwanjani, hawatakuwepo. Yeye aliendelea tu na mbio zake. Mwisho wa siku yeye ameweka historia mpaka leo, tofauti na wale ambao waliamua wenyewe waishie njiani tu, ngombe niungage nyumbani. Yeye alikuwa tu mwaminifu kwa sura kama hiyo, lakini mwisho wa siku kwenye mbio za Olympic mpaka leo ameweka historia kwamba yuko Mtanzania mmoja aliweka tu historia yake na yeye ya kipekee sana. Kwa hiyo sisi tunaamini katika kuendelea kwa namna yoyote. Tunaamini tu kuendelea katika namna yoyote, kwa sababu tunaamini kwamba mgaga na upwa hali wali mkavu. Viko kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavipata pata vichache vichache ambavyo vitakuwa na yeye akitoka huko nje akutana na watu sasa, mbona ndio ndugu tunakuona kama kuna maarifa unayo, hata kama anakuwa anajiona kama apigi mbio sana, lakini najua tu kukaa tu hapa yako maarifa ambayo unakuwa unasikia. Kiko kitabu kinaweza kikasomwa kwa namna ambayo wewe kinaweza kikakushangaza, ambao yani kuna mahali, unajua kuna vitabu huwa vinasomwa hapa, unaona kama hii tafsiri ambayo imetoka hapa ni tafsiri ambayo wewe kwanza unakuwa kwamba ukufikiria kwamba mtu anaweza akaichambua kwa tafsiri kama hiyo, lakini mwisho wa siku hiyo hiyo tafsiri unaamua tu unaibeba kama mimi nilivyoisikia. Kwa hiyo ukienda kumtafsiria mwingine, basi kuna kiwango fulani cha heshima na kupandisha kwamba hapana mtumishi, na kuona tu kuna kiwango cha hekima unacho cha kutafsiri maandiko, kumbe ndio katika harakati za usingizi, umetoka usingizini hivi umeshtuka, na kuna basi mtumishi huko alifafanua andiko fulani, mwisho wa siku kalikopi kama lilivyo, mwisho wa siku alijakuacha pale pale ambapo tunakuwa tupo. Lakini nisiache kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi kama hii ya kuweza kusimama mbele ya watu, kwa sababu ukiangalia sioni kama kuna sifa za mimi kusimama hapa ambazo zinanifanya watu wanisikilize. Unajua bwana, hapa kwanza wamekaa na watu wenye shughuli zao, watu wenye mipango yao, watu ambao walikuwa na ratiba zao siku ya leo, watu wamekaa hapo na familia zao. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wana watoto hapo, niko naongea na wazazi wa watu. Wengine watoto wao wako hapa hapa pia wanakuwa wanasikiliza maneno ambayo wanakuwa naongea. Kwa hiyo mwisho wa siku namuomba Mungu sana hiyo jambo ambalo naliongea lisiwe kitu ambacho kitampotezea mtu muda, sababu kukaa na mtu mzima alafu unakuwa unaongea point ambazo hazieleweki, anakuwa tu saa nyingine anakustai, alafu anakuwa kuona wanakupa nafasi mara mbili mbili usimame, anakuwa saa nyingine anaweza kaanza kumdharau hata anayepanga kwamba huyu anayepanga sasa anakuwa anatupotezea muda na sisi ambao tumekaa kwenye hivi viti, anakuwa anamsikiliza huyu mtu. Lakini namuomba Mungu sana maneno anayoongea kwa namna moja au nyingine, kwa kadri Mungu atakavyoyatia neema, basi akawe sababu ya sisi kupiga hatua kwa namna moja au nyingine. Kwa namna moja au nyingine. Na namshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya watumishi wote ambao wamesimama kutoa ushuhuda na kuhubiri, lakini namshukuru tu Mungu sana kwa vile ambavyo mtumishi wangu Jumapili alikuwa amefundisha ile kwa habari, alikuwa ameongea kichwa kwamba unaona nini katika wokovu, lakini tunaamini tu kwamba ni Mungu ambaye alimshika, kwa sababu kichwa na chenye alikuwa anakiendelea kukiongea vilikuwa sio kwamba vinahusiana sana, lakini tunaamini tu ni Mungu ambaye alitaka aelekee kule ambako ameelekea, na namshukuru tu kwa vile ambavyo kama amefanya ule wepesi wa picha isionekane ni kitu fulani ambacho mchungaji amekiweka kule ofisini wanakijua wachache tu ambacho wachache ndio wanajua kwamba kuna picha fulani, ngoja nirudi kama liko ofisini mule, wachache tu wanaongea ofisini kwa mchungaji ndio wanalifahamu, lakini Kumbe tuko na ni lile lengo ambalo Mungu alituokoa kwalo, ambalo hilo lengo limeandikwa katika kitabu cha Mathayo. Naomba msomaji nisaidie kusoma kwa haraka kidogo, kwa sababu muda wangu na wenyewe uko mchache sana. Katika Mathayo 18 28, sio 18. Anzia mstari wa 16 mpaka wa 19.
Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 16 anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu.
Ndio. Naam. Ndio.
Nao walipomwona
Nao walipomuona wakamsujudia.
walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Naam. Wengine wakaona shaka.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao. Naam. Ndio. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Basi enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ishia hapo. Huo tu ndo wajibu ambao sisi tumepewa. Kwa hiyo katika shughuli yoyote ambayo tutakuwa tunaifanya, ni chochote tunachokifanya, lazima kirudi hapo, kwa sababu huu ndio wosia wa mwisho ambao Kristo Yesu aliwaachia wanafunzi, kwamba nendeni ulimwenguni mkawafanye wanafunzi wangu, watu wote kuwa wanafunzi wangu. Pia katika ile Matendo 1 mstari wa 8 imeandikwa hivyo pia. Matendo 1 mstari wa 8, naomba tusome tu haraka haraka. 1:8.
Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu
Ndio. Lakini mtapokea nguvu
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
nanyi mkisha kuipokea hiyo nguvu mtakuwa mashahidi yangu katika Yerusalemu
na katika Uyahudi wote
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata misho ya nchi.
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Imeniishia hapo. Au huo tu ndo wajibu ambao sisi tumepewa. Yaani maelekezo yote ambayo yalikuwa yanatolewa hapa yanataka uende huko. Yaani kokote nataka upita, kwa sababu hapa tuko watu aina tofauti tofauti, alafu watu ambao Mungu amewaita kwa makusudi ya kutumia njia za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana kuanza kuongea njia aina moja hiyo, yani kila mtu tukaanza kuongea njia ya mtumishi Zawadi hapa, tukamaliza tuje ya Wile, tuje ya Baisaka, tuje ya Isaka hapa, tuje ya mtumishi hapa, tuje ya mtumishi Meli. Mwisho wa siku itakuwa ni swala gumu sana. Lakini nakuwa naongea maneno mengi, kwa hiyo kila mtu anakuwa anaangalia kwamba mimi kwa njia nayoelekea hili na hili litanifaa zaidi, hili litanifaa zaidi. Ndio maana hata shuleni huwa inakuwa hivyo, wote mnakuwa mnaingia mle, mnasoma physics, mnasoma chemistry, mnasoma biology, lakini kuna wengine kwenye ile ile biology, kwenye ile ile chemistry, wengine wanachagua kuwa madaktari, wengine wanachagua kuwa maengineer, wengine kwenye ile ile biology anachagua kuwa mwalimu. Biology ambayo imemfanya mwingine kuwa daktari ni biology ambayo mwingine imemfanya kuwa mwalimu. Kwa hiyo tuko hapa, lengo letu lote yani kabisa ni tufike kwenye hiyo picha ya kuokoa. Yaani kwa maelezo yote ambayo mtu yoyote atakuwa amesimama hapa ameyatoa, hiyo ni ushuhuda. Mwisho wa siku unalenga kwenda kuokoa, kwa sababu ukiangalia kwamba kuna lengo lingine lolote ambalo tulikuwa tumebaki nalo, basi kama sio la kuokoa, hatutakuwa tuna tofauti sana na watu ulimwenguni. Yaani sisi ndio tofauti yetu moja ni hiyo tu, kuwatoa watu katika mikono ya shetani. Basi nisipoteze muda sana, nikaa nimeandika kichwa kwamba siwezi kumwangusha Goliati kama sijawahi kuangusha dubu na simba nikiwa peke yangu. Sitaweza kumwangusha Goliati kama sijawahi kuangusha dubu na simba nikiwa peke yangu. Sitaweza kumwangusha Goliati kama sijawahi kuangusha dubu na simba nikiwa peke yangu. Nikawa nimeandika hii title kwa sababu napoongelea kumwangusha Goliati, naongelea kufanya tukio kubwa ambalo watu wengi watashangaa, au tukio ambalo litakuwa ni tukio la kihistoria, au naongelea tukio ambalo litafanya watu wengi wakutazame, au litafanya watu wengi waanze kuweka matumaini makubwa sana juu yako. Sio yale matumaini kwamba unawalazimisha watu kwamba mimi watu wana matumaini na mimi, yale matumaini ambayo watu watakuwa wao wenyewe kabisa, unajua hawa watu wana matumaini na mimi, na vinywa vyao navyo vinaongea. Yaani ni matumaini ambayo sio kwamba unakuwa na kwamba mimi yani watu wananitumainia sana, yani watu wananitumainia, sio tumaini namna hiyo. Naongelea Goliati ambaye ni tukio ambalo litakuwa ni tukio la kihistoria kama tunavyokuja kulitaja leo tukio lile la Daudi, kwamba ni tukio la kihistoria, ni miaka mingi sana imepita, yani ni miaka maelfu kwa maelfu ya miaka imepita, kwa sababu ni miaka zaidi hata maelfu 20 kabla ya Kristo kuja. Kwa hiyo ni miaka mingi sana ambayo imepita mpaka leo imetokea, lakini bado lile tukio limekuwa ni tukio la kukumbuka milele na milele, na hakuna wakati ambao kwamba tukio la kuja kuchuja, ni tukio ambalo limekuwa endelevu sana. Lakini nyuma lile tukio sio kwamba Daudi ilikuwa ni siku ya kwanza kwenda kumwangusha Goliati, ikatokea tu kwamba ameenda kumwangusha Goliati. Alikuwa na historia nyuma kwamba mimi kuna wakati ambao mwana dubu alikuja akamchukua mtoto wa mwanakondoo akataka kukimbia naye, basi mimi nikaenda nikamtoa yule mtoto kinywani mwa dubu. Siku nyingine imetokea wakaja simba wakataka kumtoa mwanakondoo, nikawanyang'anya yule mwanakondoo kwenye vinywa vya simba. Na kule kumnyang'anya sasa yule mwanakondoo, mimi kwa tafakari zangu na nilivyoielewa Biblia ni kwamba sidhani kwamba ilikuwa ni jambo ambalo Mungu, sijasoma, nimejaribu kusoma lakini sijapata kupaona mahali ambapo ameandikwa ya kwamba Mungu basi akamjalia uwezo na nguvu za ajabu za kwenda kumnyang'anya yule mwana simba, yule mtoto wa kondoo kwenye kinywa cha simba. Naamini ya kwamba yeye kwa sababu anajua mimi ni mtu wa kushinda mapolini, na polini ninakoshinda kuna masimba, kuna madubu. Ilibidi aanze kufanya mazoezi ya kwamba mimi najiandaa, siku ukija kutokea dubu, basi hii kombeo basi nakuwa najua kuitumia ipasavyo, na hata mazoezi ya kuwa na nguvu za kuweza kuitanua kinywa cha simba kumtoa dubu mule ndani, kwa sababu tunapoongelea simba, ngozi ya simba sio kama ni ngozi kama hizi za kwetu hizi ambazo ukizichapa fimbo mara moja unaanza kutoa machozi. Ni ngozi tu fulani hivi ambayo ni ngumu sana, sugu. Sababu yeye ngozi yake ile ndio vazi lake moja kwa moja, ndio hilo ambalo linamkinga na baridi, sijui nini, kila kitu kinaishia pale kwenye ile ngozi yake. Kwa hiyo ni ngozi fulani ambayo ni ngumu sana. Sasa kitu ambacho kiliingia kwenye tafakari yangu wakati naendelea kutafakari ni kwamba yalikuwepo mazoezi nyuma, majaribio ya hapa na pale ya kufanya mazoezi kwamba hapana, mimi kwenye hizi harakati nilizonazo za kuchunga kondoo za baba, cha kwanza ambacho natakiwa nikihakikisha wajibu wangu wa kwanza, hawa kondoo lazima wawe salama. Kwa ili kondoo hawa wawe salama, lazima sasa mimi watakuja salama. Je, Mungu anashusha uwezo wa ajabu kuja kuwalinda? Au Mungu anatuma malaika zake watakuwa wanawalinda wakati mimi huko nimekaa napiga kinubi? Kwa sababu kumbuka wakati huo pia anakuwa ni mpigaji mzuri sana wa kinubi. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia kichwani mwake alikuwa yuko busy sana. Yaani akiangalia anakuwa na majukumu mengi, inabidi mimi nijiandae kwamba kuna siku, sababu simba akiwepo mahali sio swala la kwamba utakuwa unakisia kwamba yupo. Ni kuna wakati mwingi tuko na msikilizaji jamaa yuko anaunguruma tuko Kwa hiyo siku naamini tu hizo taarifa kwamba kwenye ili poli inapochungia wako simba wako dubu. Pia mfano mzuri unaweza kuwa ndugu zetu wa Masai ambao wako kule kwenye maeneo ya hifadhi. Ni watu ambao sio kwamba yale mazoezi ya kupigana na simba huwa wanaenda kujifunzia kule kwenye mapoli. Yaani anapokutana na simba anaanza na mazoezi. Simba pale akija hana utani. Simba yeye akija anakuja yuko serious, anakuja kuchukua kondoo au mwanadamu atakayemkuta pale, yeye anaenda katulize njaa na watoto zake kule kwenye familia yake. Kwa hiyo mwisho wa siku simba anapokuja pale haji kwanza kuja kufanya kwa mimi sasa natania hapo sasa katika watoto. Mnakuwa mnapigana, mwenzako kuna amekutight vizuri, ambia po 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 po, ngoja kwa nijipange vizuri. Anakuacha kwanza unajikaa vizuri alafu ndo tuanze tena. Kwa simba yeye akija anakuwa yuko serious kwa mimi nimekuja. Yaani hapa lazima nitoke na nyama. Yaani iwe iwavyo lazima niondoke na nyama yoyote itakayokuweko. Kwa hiyo mimi naamini tu yalikuwa mazoezi nyuma ya kwamba mimi najiandaa kule mbele kuna masimba na madubu. Nafanya nini saizi ambacho kinanifanya siku simba na dubu akija, yule simba na dubu ndaweza kumkabili. Saa nyingine inaweza inaonekana kwamba hatuko kwenye haya mazingira, ikawa inaonekana ni kama hatupigi hatua, ni kama yani kila mtu anasimama alikuwa anaongea ni kama vile hatupigi hatua. Kiuhalisia hatua tunapiga. Na ile swala tu la sisi kuendelea kufanya hizi ibada na kuendelea kuja kwenye haya maombi na kuendelea kukaa kuja kusikiliza hizi ibada, mimi naamini kwamba ni hatua kubwa sana. Sababu sio unaweza kumchukua mtu wa Pentecost ukamleta kwenye zile ibada zetu za Jumapili. Sidhani kama anaweza kastahimili. Sasa hizi ibada za wapi hizi? Lakini ile swala tu la kama mtu anaweza kastahimili yale maombi akaomba pale asubuhi, Amefika akaomba yale maombi yote, akasema mhubiri, akamsikiliza. Mhubiri amemaliza akaingia akaomba. Mhubiri tumemaliza kuomba, anaingia tunaendelea tunaingia tunasifu. Anasifu mwanzo mwisho. Tukimaliza kusifu tunaomba. Tukimaliza kuomba anaja anasema mhubiri, anamsikiliza mpaka ibada inaisha. Na ibada ikisha anabaki tena anaendelea kuomba. Mimi naamini ni hatua kubwa. Lakini tatizo ni kwamba hiyo hatua kubwa huko maeneo gani? Kwa sababu mimi nakumbuka wakati nasoma pale Panda hili walikuwa wanagawanya madarasa. Madarasa yako kama hivi kwenye hivyo vyumba. Kuna madarasa, kuna wenyewe wamegawa wanaita kwa mkondo H, P1 afu kuna P2. Sasa hii madarasa yana grade, yani mnaosoma darasa hili kuna pass mark ambayo yani inakuwa imebandikwa pale, yani kama hivi mkiwa mmekaa darasani imebandikwa pale kwamba hili darasa ni kuanzia 100 mpaka 80. Alafu darasa linalofuatia ni kuanzia 80 mpaka 70. Alafu sasa lisi darasa letu lile la P2 lile lenye si kwa sababu hawa vijana ninyi ni vilaza vilaza kidogo katushushia wastani mpaka 50. Kwa hiyo wewe ukiwa kwenye ile darasa la kule la H ukipata 50 ni mtu ambaye umefeli. Yaani mtihani ni ule ambao tumefanya na sisi, kwa sababu mtihani mnafanya ni mmoja au P1, P2 na H. Wote mnafanya mtihani mmoja. Wale watu wa H ni watu ambao ni wenye akili zaidi. Wale wa P1 wale wa katikati, alafu wale wa P2 na sisi ndio tulikuwa wa mwisho. Mimi ndio nilikuwa monta wao kule. Lakini yule mtu wa P2 ambaye yuko kule pande hili ni mtu ambaye anafeli. Yaani matokeo yakiitwa ni watu ambao matokeo yani wanakuwa kule chini chini. Yaani wale wenyewe matokeo yao yanavyotajwa huwezi kuanza kuanzia juu. Yaani unaweza kusoma matokeo pande kwanza kuanzia juu, unaweza kujitafuta. Naanzia huku chini hivi ndakuwa kwenye namba ngapi hivi kwenye hizi grade hivi. Kwa lakini mwisho wa siku ukimchukua yule mtu ukimpeleka sehemu nyingine ni mtu ambaye anafanya vizuri. Lakini akiwepo kule sasa anaweza kaanza kupongeza kwamba unafanya vizuri, wajitahidi. Anakuwa anaambiwa kwamba bado hapana, unabidi ufikirie kufanya zaidi zaidi ya hapo mbona unafanya. Lengo la kuongea hayo pia ni kwamba turudi sasa ili tuelewane vizuri katika hii title kwamba siwezi nikamwangusha Daudi, nikamwangusha Goliati, au nikapata sifa fulani ya kusifiwa zaidi, au nikafanya jambo fulani la kuwashangaza wengi. Sababu saa nyingine kwenye kusifiwa inaweza ikawa saa nyingine ikawa ni propaganda zikatengenezwa mtu kasifiwa, lakini ninachoongelea hapa ni kufanya tukio ambalo litaleta majibu. Yani siongelei kusifiwa. Mara nyingi kusifiwa tuseme kama hapa ningeweza kuona kama Mwangosi akisimama kama ananitaja sana mimi au Elbert, ni kwa sababu mimi na Mwangosi au mimi na mtumishi Elbert tuko karibu zaidi. Kwa hiyo ubongo wenyewe unakuwa na tabia ya kuchukua vitu ambavyo viko karibu. Yaani ubongo unafanya kazi, unarahisisha kazi. Kwa sababu ubongo ni moja kati ya kiungo ambacho kinatumia nguvu kubwa mwilini. Kwa hiyo Mungu alivyoweka aliweka utaratibu kwamba urahisishe kazi. Unaona kuna vitu inavihifadhi karibu, kuna vitu inavipeleka mbali zaidi, inaenda kuvipeleka mbali. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo wenyewe yani mara moja tu kama jina lako lenyewe aliko mbali sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mkuuliza nani, unaweza kusema mimi naitwa Anodi wakati sio Anodi. Kwa sababu jina la Anodi ni kweli kwenye ubongo wako lipo, lakini huwezi ukasema kama mimi naitwa Anodi. Kwa ubongo wenyewe kuna vitu ambavyo umeviweka karibu zaidi. Unaona kuna baadhi ya maandiko ambayo unakuta unalifahamu lakini huwezi ukalikumbuka haraka haraka, lakini yako maandiko ambayo yani huwa unayatumia mara nyingi sana yale, kwa sababu ikishaona unalitumia mara nyingi sana inalipeleka karibu. Kwa hiyo majina mengine au ile sifa kutajwa tajwa zaidi, naweza nikawa ni mtu analitaja kwa sababu zake mwenyewe alizonazo, lakini ninachoongelea mimi ni kwamba kufanya jambo ambalo litaleta majibu. Yaani naongelea kufanya jambo ambalo litaleta majibu, yaani litatatua tatizo. Sababu pale Daudi akwenda kwanza kusifia kwamba katoto kamekuja, kwanza alipofika tu akaanza kumpiga vita. Kwa mmoja kufanya nini kule? Kondoa baba muacha na nani? Naomba tusome kwanza. Sababu ni parefu sana, mimi nataka tusome. Naomba tusome kwa speed kubwa sana. Katika ile Samueli wa kwanza 17 kuanzia mstari wa 24. Na muda mchache zaidi tutakuwa tukienda tukiruka ruka. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 24.
Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 24 anasema, na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia,
Naam. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, ndio.
wakaogopa sana.
Naam.
Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko?
Ndio. Je? Naam.
Hakika ametokea ili awatukane Israeli.
Ndio.
Basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi,
Ndio. Hapo bonus inatangaza kwamba mtu yule atakayemuua mfalme atampa utajiri. Naam.
naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli.
Ndio. Ndio.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu.
Hapo Daudi sasa alikuwa hapo tayari, Daudi ana historia nyuma.
Ya kuua. Yaani kuna mama alikuwa ameyafanya, watu walikuwa waoni. Yaani yeye alikuwa anayatatua yale matatizo, watu walikuwa waoni, walikuwa msifii, walikuwa wampongezi, wakisimama kwenye ibada walikuwa mtaji, wakisimama kwenye shuhuda walikuwa mtaji kwamba namshukuru mtumishi Tuma amenisaidia pale na pale, au amefanya kile, ameniwezesha pale. Yeye alikuwa mtaji. Alikuwa ni mtu ambaye yeye anajua kwa sababu mimi pale nimerekebisha yale. Yaani kwa yule pale nimetenda kile, pale nimefanya kile, kwenye lile suluhisho ambalo lilionekana pale. Ni kweli mimi sijatajwa, lakini mimi ndio ambaye nimefanya wepesi pale, wale wanaendelea. Mimi nimefanya wepesi pale, yule anaendelea vizuri, yule anaendelea vizuri. Alikuwa hatajwi. Sasa hiyo siku amefika location, anakutana na mtu anamtukana, anatukana taifa la Mungu. Akasema, alafu anasikia tena kuna bonus inatangazwa, alafu akijiangalia ana uzoefu wa kutatua matatizo kama hayo. Naam. Endelea kusoma.
Mstari wa 26 anasema, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemua Mfilisti huyo?
Naam. Ndio. Akasema, je, ati atafanywaje atakayemuua Mfilisti huyo? Yaani anaiongelea kwa shauku kwamba yaani nasikia hapo kuna jambo la ajabu linatangazwa, alafu mimi kwangu naliona hili jambo ni jepesi zaidi kuliko yale ambayo nimewahi kukutana nayo. Kwa sababu yale ambayo nilikuwa nakutana nayo mimi nilikuwa nakuwa peke yangu. Yaani swala la kwamba yule simba akinishinda hayuko kunisaidia. Yaani kwamba yule dubu akinishinda pale wakati namnyang'anya yule mwana kondoo kwenye kinywa chake, akinishinda tu, yaani pale ndio unakuwa mwisho wa historia yangu. Yako mambo ambayo yeye alikuwa akiyakabili yeye kama yeye. Yaani yeye kama yeye, kwa mimi, yani yale ni makusudio ambayo alikuwa naye yeye. Alijipa wajibu kama sisi Biblia tunaambiwa tusome sana. Wajibu wetu wa kwanza kabisa kwenda ni kwenda kuokoa na kurekebisha mambo yote ambayo hayako sawa. Hiyo haitegemea kwamba utakuwa unatajwa mara ngapi kwenye ibada mtu anaposimama. Na kwa maana ukasema mtumishi God amefanya kile, mtumishi God amefanya kile, au mtumishi Sakina amefanya kile. Jina lako linakuwa litajwi saa nyingine mara nyingi au mara moja tu. Mtu anapokuwa tu amejichanganya na pengine mara moja tu anasikia limetajwa na mara moja ndani ya mwaka mzima au hata mwaka mzima lisitajwe. Lakini hiyo haiondoi ule uwezo kama unakuwa nao nyuma, ya kwamba ulishaifanya mambo mangapi, umeirekebisha mambo mangapi, umeitatua mambo mangapi. Ile haiondoi. Yaani ile haiondoi uwezo kwamba mimi mtumishi Sofia, mbona jina langu waka litajwi? Waka wakilitaja sana, litaja kwenye mfano wa usingizi kwamba sasa hivi amebadilika. Lakini hiyo siku waka litajwa kwenye zile sifa njema ambazo labda kila mtumishi Eliudi wanatajwa nazo kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi Adonai, amefanya kile na kile, amenisaidia pale. Kwa vile mtumishi Adonai anavyoendelea, jina lako litajwa pale. Yaani wakitaja sasa hizi mtumishi Sofia anaendelea vizuri, alali sasa hizi anakaa mbele kabisa, anasikiliza mhubiri anavyoongea. Lakini hiyo siku jina lake alitajwi pale. Lakini kama tu anakuwa na ule uwezo, kuna vitu viko nyuma anavifanya ambao vitu asukumi na mtu kwenda kuvifanya. Yeye anajua lengo langu mimi ni kuokoa. Yeye akifika kwenye wafanyabiashara wenzake anaanza kurekebisha mambo kwamba hapana, mwenyekiti, hilo usifanye hivyo, wewe hapo usifanye hivyo, wewe hapo usifanye hivyo. Vile vinatengeneza uwezo wewe kwanza kuanza kujiamini. Siku kukutana na tatizo. Ni kweli watu wanaweza wasiwe na imani kubwa na wewe. Watu wanaweza wasiwe na imani kubwa na wewe. Naomba mtumishi kidogo ukae kidogo, ambapo hicho kitu nishaikutana nacho sana katika safari yangu ambao nimekuwa nikifanya vitu vingi. Wakati mwingi ambao nataka nikiseme wakati naendelea kusoma, mimi hakuna mtu ambaye amewahi kuwa na matumaini makubwa sana kama nakuja kufika hapo. Yaani mara chache sana, kwa sababu mimi mitihani mingi ambayo nafaulu, mimi nafaulu tu mitihani ya NECTA, ndio mitihani ambayo nilikuwa nafaulu. Ila mitihani ndani ni 16, 28 ngapi? Na ambayo nilikuwa napata, sababu form 1 mpaka nafika form 2. Somo ambalo nishaifaulu ni mpaka 86 mathematics form 2. Ila form 1 alikuwa 48, 29, 36. Sababu ile shule mimi yani panda hili pale ukiwepo mitihani inayotungwa na hizo ukipeleka sehemu nyingine, mtihani wanafunzi wanaweza kagonga 7, 8, 4. Kwa sababu mtihani ulikuwa ni mtihani fulani kwenye notes ya upo. Alafu mimi toka St. Kayumba pale wanafunzi wengi kidogo, sababu ni shule kubwa ile panda hili. Na wanafunzi wengi wanaenda pale ni wale wanatoka hizi shule kubwa kubwa, Mariani, wametoka shule hizi kubwa kubwa. Yaani wenye English kwao ni uji tu, yani hamna chochote kinachoendelea kwenye English. Sasa mimi nimetoka St. Kayumba Ikulu hapo, nafika pale hamna kinachoendelea. Mwalimu akifundisha nakuwa naona chenga chenga kidogo. Kwa hiyo zinakuwa jitihada za ziada nyuma za kwanza kutumia dictionary, kwanza kusoma hili neno linamaanisha nini. Lakini hayo yote ile haikuondoa ule uwezo, sababu mimi kwamba uwezo nao ndani, nilikuwa naamini kwamba mimi uwezo nao.
Yaani uwezo kwamba mimi na uwezo wa kusoma nikafaulu, nilikuwa naamini kwamba ninao. Lakini mitihani ikija 16, sasa piteni mbele ambao mmefeli, umechapwa fimbo 18, matokeo yanakuja una wastani wa 50, watu wengine wana wastani wa 80 na ngapi kule. Kwa sasa kwenye wastani wa 50, 54, yaani ambao nilifauluki sana. Vile kabla sijahama panda hili kule, nilifauluki nipataka 54, ile naingia form 1 mara ya kwanza. Ndio faulu ambao nilitisha nao 54. Yaani average ya masomo yote, yani masomo yote ukichukua ukigawanya kwa idadi yake, nikapata wastani wa 54. Lakini ile ilikuwa iondoe ule uwezo ambao mimi niko nyuma nao. Yaani ile ilikuwa iondoe uwezo nilionao nyuma. Hata nilipoingia form 2 bado yani ikawa ni vita ni ile ile, 30 ngapi, 30 ngapi, nilikuwa nafaulu hisabati na Kiswahili tu. Ndio masomo yangu nilikuwa nafaulu. Hayo ndio ikitokea labda naweza nikakuta nipata 60 hisabati, nipata 70 kwenye hesabu. Ila mengine kwenye physics 48, chemistry 36, kuja kwenye civics ndio nilikuwa sielewi kabisa, yenyewe ndio nilipata 62. Kuja kwenye historia na ndio nilikuwa sielewi kabisa, ndio umepata 40. Kuja kwingine kote ilikuwa chenga chenga, lakini mwisho wa siku kuja kufanya moko yenyewe nikajitahidi sana, nilipata kama B zilikuwa kama 9 na A moja ya chemistry. Nikaingia kwenye NECTA, nikaja nikapata B zote ambazo zilikuwa kwenye yale masomo. Kwa mwisho wa siku sasa bado ule uwezo wenyewe nyuma bado ulikuwa, sababu mimi mitihani ile ya ndani alikuwa anatunga mitihani ambayo imenyoka, yani mitihani kwa sababu hii mitihani inatoka wapi? Ile saa nyingine tu na ile sasa akili bado inakuwa na shida, sababu ile mitihani ya NECTA ikija inakuja iko fair. Nilikuwa natoa mfano ili tuje tuelewane sasa kwamba viko vitu ambavyo mtu unakuwa unavifanya, kwamba mimi nilikuwa na uwezo kwamba mimi bana hesabu naijua, lakini sasa mtihani unaokuja na mwalimu haja kuleta maswali ambayo yako yale ambayo mimi nilikuwa siyategemea kwamba NECTA anaweza kuwa analeta. Kwa mwisho wa siku ile bado haiondoe uwezo ulionao. Ni kweli jina lako linaweza kuwa alitajwi sana, lakini lazima nyuma viwepo vitu ambavyo unavifanya. Yaani sio kwamba utakuwa nyuma hamna kitu unachokifanya alafu ukategemea kwamba iko siku uje kuleta maajabu. Hiyo nayo haitakuja kutokea. Sababu hata Daudi tunaona kile kishindo alichokuja kukileta sio kishindo ambacho yaani alitokea tu from, yani kutoka sehemu zisizojulikana alafu aje akatokea kwamba mimi nikuja kumpiga leo Goliath. Ni Daudi ambaye alikuwa na historia na uzoefu nyuma. Na kwa mimi kuna vitu huwa anavifanya. Akiangalia nyuma zaidi kabisa anaona kwanza kuna mazoezi huwa anafanya, majaribio. Na vile ambavyo tunaambiwa kwamba tutoe clip, ongea na watu, rekebisha mambo kadha wa kadha, vile ndio vitu ambavyo tunatakiwa tunavifanya. Yako mambo ambayo uko mbele unaweza kukutana nalo kwa sababu au hata hapa tulipo. Huko wakati ambao unaweza kukutana na jambo fulani ambalo litahitaji mtu aje alitatue. Kwa sababu wale wote ambao walikuwa pale nia yao ilikuwa ni moja ya kuleta ushindi. Lakini jamaa aliyesimama pale mbele anatisha. Ilihitajika awepo nyuma mtu mwenye uzoefu wa kupigana vita ambaye inawezekana nyuma alikuwa hatajwi sana, alikuwa haonekani hata kwenye jeshi hakuwepo. Kwa ni mtu ambaye hamna mwenye alikuwa anamtegemea, ni mtu ambaye kwa hamna anayemtarajia kwamba yani huyu ndo aje atuletee ukombozi. Huyu ndo leo aje kutuletea ukombozi. Kwanza kaka zake, naomba tusome hapo ili tuelewane kirahisi. Ingia mstari wa 28 sasa hivi.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 28 anasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu,
Naam. Naam. Akamsikia Daudi anavyouliza kwamba ati atapewa nini? Kakake akashtuka kwamba dogo vipi hiki ndo kimbelembele ambacho sisi tunakatazaga hiki. Sasa hii dogo anafanya na kimbelembele, anafanya mjuaji sana udogo. Inaonekana sasa kwa atakuwa sio kwa anamuona wakati anafanya mazoezi kule. Sasa hii anajifanya anajua sana, ndio.
na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi.
Asila yani kaka yake kabisa, yani kaka yake wa karibu zaidi, ambaye na yeye lengo lake ni kuleta ushindi. Huyo huyo akamwakia hasira kwamba jamaa unatafuta nini huku? Hicho si ndio kiburi ambacho tunakisema, unatafuta nini huku? Na unauliza hizo zawadi wewe za nini? Kwanza utazipateje? Hautajwagi kanisani? Huo ushindi ambao unasema utaupata ushindi hapa, utauleta utatokea wapi? Wewe nani kwenye ushuhuda shaitaja akasema akataja jina lako? Mtumishi unaitwa nani? Huyu hapa aliyevaa sweta jekundu. Flosiana. Wewe Flosiana ndio tuletea ushindi gani ambayo wewe Flosiana nani ashaikutaja hapo? Nani ashaisikia jina la Flosiana? Na hizo wengine pia tunalijua jina lake leo. Kama anaitwa Flosiana. Kama mtumishi Flosiana nani ashaikutaja? Ngoja tuletee sisi ushindi hapa. Nani ashailitaja jina lako? Kuna jina ambalo halijatajwa, ndio leo hivi linasikika, ndio mimi leo ndio nalisikia jina lake. Kwa ni jina ambalo halina matumaini yote kama kuna ushindi utakuja kutuletea hapa. Kwanza kwenye ushuhuda ilitajwa, hamna mtu yeyote ashaishuhudia ushuhuda kama mtumishi Flosiana, anamshukuru Mungu sana.
Kwa ajili yake. Yaani hata kwenye maombi kumshukuru kwamba nilimuona juzi anaomba akanihamasisha aje sticker. Lakini mimi naamini kama vile kwa vitu nyuma ambao mtu anavifanya, basi hivyo vitu vinakuja kwa sababu ya ushindi zaidi. Endelea kusoma. Endelea msomaji.
28 anasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa?
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Mbona wewe umeshuka hapa?
Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani?
Na zile kazi kule umemwachia nani?
Mimi nakujua kiburi chako
Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako.
na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita.
Nawe umeshuka ili upate uje kuvitazama vita, sio uje ulete ushindi. Umeshuka ili uje uvitazame vita, utuangalie wenzako tunavyopigana wakati wewe unategea.
Naye Daudi akajibu akasema, je, mimi nimekosa nini sasa?
Naye Daudi akajibu akasema, je, mimi nimekosa nini sasa blaza?
Je, si neno kubwa hilo?
Je, si neno kubwa hilo mimi kuja vitani na kuja kusababisha ushindi utokee?
Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile.
Naam. Ndio. Ndio.
Na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza.
Naam. Ndio.
Na maneno hayo aliyosema Daudi
Maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli.
yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita.
Naam.
Daudi akamwambia Sauli.
Daudi hapo sasa, Daudi akaanza kutoa CV zake. Ya kwa mimi nilikuwa peke yangu, yani hizi CV nazitoa ni yani hizi nilikuwa peke yangu. Unajua kuna mitihani ambayo ni kweli ndio yani sio lazima mwalimu akusaishie. Kuna swali ukilifanya, sisi watu wa hesabu unakuwa tunaelewa, yani kuna swali ukilifanya yani mpaka unafika mwisho sasa ili sikosi. Yani kuna maswali ukiyafanya, kuna wale ambao wamefika advance, kuna topic moja inaitwa trigi, wanakupa swali alafu wanakuambia aliprove, yani hakikisha wanakupa jibu alafu wanakuambia linganisha hili jibu na hili swali, onyesha kwamba ili ukifanya hili swali uje kupata hili jibu. Kwa jibu linakuwepo pale pale. Kwa hiyo ile swali ukilifanya unatumia ile njia, ukilifanya mpaka mwisho unafikia pale mwenyewe kilitakiwa ufikie, unasema hili swali siwezi nikakosa, kwa sababu unakuwa na proof kwamba hiki ni sawa na hiki. Kwa mwisho wa siku anaja kutoa CV zake kwamba mimi kwa vile ambavyo nilikuwa navifanya kule nyuma. Anakiangalia kwanza nyuma na background ya kuwa simba na wanadubu ambao kwa wakiwavizia wale kondoo. Sasa mimi akaanza kumwaga CV zake, ndio.
Mstari wa 32 anasema, Daudi akamwambia Sauli,
Naam. Akaanza kuzimwaga CV zake sasa.
asizimie moyo mtu yeyote
Asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu.
kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako
Mimi mtumishi wako Daudi
nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
nitakwenda kupigana na Mfilisti huyo.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu.
Naam. Hauwezi wewe, jina lako halijawahi tajwa hata kanisani, hata kwenye maombi halijawahi tajwa, huwezi. Yaani wewe huwezi, yaani huwezi, yaani huwezi, yaani wewe huwezi. Hakuna siku ambayo mtu ameshaitwa jina lako likatajwa sana, mshukuru sana mtumishi Dani amenisaidia, hajaitajwa jina lako, halijaisikika. Na kama namshukuru sana mtumishi Zawadi kanisaidia, hajaisikika jina lako. Wewe utawezaje? Wewe uwezo ukaleta ushindi hapa? Yako maneno mengi ambayo unaweza kuwa unaongea kwa sababu ya vile labda umetoka kuomba, hakutana na watu. Kwa sababu unakutana na sisi ambao tuko pamoja hapa. Sasa mtumishi Arnold, mimi naona kuna njia fulani za nikapita nikaleta ushindi. Haingine kucheka kwa wewe mtumishi wewe bwana. Kwanza jina lako Isaka nani ashaitaja pale kanisani?
Bangi hizo bangi.
Nani mhubiri ashaihubiri akaanza kutoa mfano wa vile unavyoomba? Nani ashaitoa mfano wa vile ambavyo unafanya vitu ambavyo vinaweza kuhakikisha ushindi? Unajua kuna wakati mwingine ambapo hata kuna siku moja nikawa naongea na mtumishi mhubiri, viko baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuwa unavifanya vikawa vinaonekana ni kana kwamba vimetukuka zaidi. Na kama mtu anayefanya vitu vya aina hii ndio peke yake anaweza katuletea ushindi. Na hivyo vitu vikawa yaani wanaofanya hivyo vitu wakawa wanapongezwa zaidi. Lakini katika vita huwa kinatumika kitu chochote kuleta ushindi. Kama ukiangalia hivi vita tutafika hapo mbele utaona hazikutumika zile silaha za chuma walizokuwa nazo. Hazikutumika zile silaha tegemezi ambazo kwa nao mishale ya moto walikuwa wanaitegemea kwamba hii mishale ya moto haijawahi shindwa kumwangusha adui. Ile mishale haikutumika. Hazikutumika ngao za chuma za shaba ambazo wamezitengeneza, hazikutumika. Silaha zote ambazo wanazitegemea wao, yale machuma yao yote walikuwa wanavaa kwamba haya mwanajeshi anapoenda vitani lazima avae haya mavyuma ya humu usoni. Wale wanajeshi wa zamani walikuwa wanavaa mavyuma humu usoni, moto kwenye mwili wanavaa mavyuma ili mshale ukipiga huo unadunda usiingie ndani ya mwili moja kwa moja. Yale yote hayakuleta majibu pale walipokuwepo. Ni kweli wao waliyatukuza kwamba mwanajeshi mzuri atakuwa anavaa hivi, mwanajeshi mzuri atakuwa ameshika panga lenye makali makubwa. Lakini Daudi hakuwa na hizo sifa zao zote kwa wameziweka wao kwenye listi zao.
Kwa maana kama mtumishi Mwangosi hajahubiri ile somo ya kwamba tutumie njia yoyote, yani aliongea sana, mimi nilimuelewa kwa upande mkubwa sana, na aliongea ile tafakari ambayo mimi juzi Jumamosi nilikuwa naongea na mhubiri, nilikuwa namwambia mhubiri kule wakati huo kule mahakamani, yani akawa amepita mule mule ambako nimepita, kaambia kwamba yani sionekana kuna kitu ambacho kwa sababu mimi nafanya pale vitu kana kama mimi ninavyofanya hapa ndo venye tija zaidi sana, au ndo ambavyo kila mtu anatakiwa afanye hivyo. Wewe angalia ambapo wewe unaweza kufanya. Ni kweli kuna baadhi ya vitu ukivifanya kwa sababu watu wanavipenda vile vinavyofanyika, au tuseme vile vinavyoendelea vinavyofanyika, kama wengi wanavyopenda kuimba, vile unavyokuwa unaonekana mtu fulani ambao una uwezo wa kuimba vizuri, unakuwa na sifa fulani, lakini haitegemei hicho, inategemea kitu unachokifanya kina uwezo wa kubadilisha mambo kwa sura gani. Naomba tuendelee kusoma zaidi kwa sababu nataka tuelewane kidogo kwenye maandiko hapa.
Mstari wa 33, Samueli wa kwanza 17.
Naam.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu,
Ndio. Naam. Maana wewe ukijana tu,
na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
na huyo jamaa unayemwendea ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Daudi akamwambia Sauli,
Daudi akamwambia Sauli,
mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba zake,
mimi mtumishi wako nilikuwa nikichunga kondoo za baba yangu,
na alipokuwa akija simba
na alipokuwa yanakuja matatizo, anakuja simba au dubu,
au dubu, akamkamata mwanakondoo
akamkamata mwanakondoo wa lile kundi.
wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata.
Mimi Daudi hutoka, yani peke yangu, si waga siwagi na mtu kule, na kuaga peke yangu, yani kule hamna wa kunisifia, kule hamna wa kunipongeza, kule hamna mtu wa kunipigia makofi, kule hamna mtu wa kwenda kutoa ushuhuda wangu kanisani kwamba mimi nimefanya kile. Mimi kule nilikuwa peke yangu, lile tatizo lilikuja likanikuta nikiwa peke yangu, nikalitatua. Ndio
Mimi hutoka nikamfuata,
mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, yani nikampiga yule bwana dubu, niko peke yangu.
nikampiga, nikampokonya kinywani mwake.
Huko kumpiga, unapoangalia kwamba mtu unaenda kumpiga mtu, sisi wengine tunajaribu pia kufanya hata mazoezi haya ya karate, tunajifunza funza. Kwa kuna muda wa kujifunza ambao unakuwepo kujifunza kwamba kuna akija kikushika hivi, kuna staili za kujitoa. Kwa staili za kujifunza kwamba ikitokea kitu fulani ndafanyeje, au kwamba huyu dubu ili nimuweze, kuna nimpige sehemu gani ambapo ndamlegeza, ndamwishisha nguvu, kwa sababu kuna point kwenye mwili ambazo zinaitwa weakness point ambazo wanadamu wanazo. Yaani kuna sehemu ukimpiga mwanadamu mwili huo unaishiwa nguvu. Yaani kuna sehemu kama kwenye hizi kwenye kidevu hapa, kwenye chembe ya moyo. Kuna sehemu yani ukimpiga, yani yoyote awe ni bamsa vyovyote. Yaani kuna sehemu ukimpiga lazima kwanza atulie. Kwa hiyo yote hayo ilikuwa ni mafunzo nyuma yake. Kama kuna mazoezi alikuwa anafanya, majaribio anazidi kuyafanya, ambayo mwisho wa siku sasa nilikuwa nampiga yule dubu, alafu naenda namnyang'anya yule simba, yule mwanakondoo kwenye kinywa chake, na kwamba asiondoke naye huyu mwanakondoo ni wa baba yangu, baba yangu kanipa wajibu wa kuulinda. Ndio wajibu ambao sisi tumepewa wa kuhakikisha ya kwamba uovu utawali duniani na kuhakikisha ya kwamba wanadamu wote ambao kwenye uso wa dunia waweze kumwelekea Mungu. Huo ndio wajibu ambao tumepewa. Hapo inategemea jitihada za mtu binafsi. Hapo haitegemei unapongezwa mara ngapi kanisani ambao kikuhamasishe kwenda kufanya. Inategemeana na wewe una wajibu gani kichwani mwako. Inategemeana na wewe una uelewa gani na lile lengo tulilonalo hapa duniani. Sababu pale mwanzoni kama nimeongea kwamba kama tutakuwa wajibu wetu sio kwenda kuokoa watu, basi hatuna tofauti na watu ambao hawajaja kanisani leo. Yaani kwa sababu huo ndio wajibu, ndio kitu pekee ambacho kinatutenganisha sisi na wao. Sisi tuna kazi ya kwenda kuokoa watu wengine kwamba wao pia waje huku. Sababu ingalikuwa ni hivyo kama sisi tutoke hapa twende mbinguni, basi Mungu angekuwa ni swala kwamba anaokoa, anakuponya mbinguni. Ponya wile, unaokoa mbinguni. Ponya mtumishi Mary, okoa mbinguni. Hiyo sio lengo la Mungu. Sikutaka sisi twende kwa Baba. Wewe unaonaje kwamba isingekuwa swala lepesi? Sababu ni Mungu anayejipambania kwamba mimi ni Mungu nisiyependa kuwatesa wala kuhuzunisha wanadamu, katika Maombolezo 3 mstari wa 62 mpaka 63. Sasa kama mimi ni Mungu nisiyependa kuwatesa wala kuhuzunisha wanadamu, swala kwamba ametuokoa alafu anatuacha hapa na wanaanza kutusumbua watu wa serikali, wanaua watoto, wanamuua mtoto, wanampeleka baba kule. Hayo yote Mungu kama kwa apende kuwatesa au kuhuzunisha wanadamu, asingalituacha, tungeendelea kukaa muda wote. Angalituokoa, tungepata wokovu, tungemkiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi roho zetu tungezisalimu kwa Baba, zingekuwa zimepumzika mahali pema.
Lakini Mungu alituacha, alijua kuna mambo inabidi na sisi tuyafanye. Kama sisi tulipatikana kwa mtu mwingine kuweza kuanza kuongea kwenye mitandao, kuhubiri, kuimba nyimbo, kuandika vitabu na kufanya mambo kadha wa kadha ambayo kila mtu alifikiwa kwa jinsi tofauti tofauti. Wako ambao baada ya baba kuendelea akatengeneza watu wakaenda wakahubiri kule airport wakaokoka. Baba akatoa nyimbo, wakaimba na mama, wakahubiri huku na huku, wakasafiri safari za kule na kule ili tu watu waweze kuokoka. Kwenye mitandao ndugu zetu ambao wanashiriki ibada kutoka wapi Meatu huko, Njombe, Songea, wapi kote huko, ilikuwa ni jitihada zao kwamba sisi wajibu wetu ni huu, ambao huu wajibu unanifanya niendelee kufanya hiki na kile ambacho mwisho wa siku unaona kwamba baba tunaweza kukuweka mahali popote ukakaa ukafiti, au kuna tatizo lolote ambalo linatokea, corona inakuja inasimama, kwenda kuikabili corona, na kwamba mimi na ujasiri wa kuikabili corona au kuikabili chanjo au kuyakabili haya yanakuwa yanaendelea bandari na vitu vingine yanakuwa yanaendelea, anakuwa anaangalia nyuma kwa nishaifanya nini ambacho hivi kinanipa ujasiri wa mimi kwenda kuyakabili haya. Sababu nitaka tusome kidogo maandiko sana, naomba tusije nikaongea sana alafu muda ukaisha. Naomba tu tuendelee kusoma mtumishi.
35 anasema, mimi hutoka nikamfuata nikampiga,
Naam. Mimi hutoka nikamfuata nikampiga,
nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake.
nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia, yani wakati nampokonya yule simba akanirukia, huwa anazishika ndevu zake. Sasa hizo zote ni tekniki ambazo sio kwamba kwa kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Kwa majaribio kadha wa kadha na kufuatilia na kuangalia na kuulizia habari za watu ambao wakifanya mambo kama hayo. Anafuatilia, anaangalia, anajifunza, huko ndo kule kutafuta maarifa ambako nimekuwa nikikuongea mara nyingi zaidi. Ya kwamba kwenye mazingira kama haya tunatakiwa tufanyeje, kwa sababu ukisema usitafute maarifa kule kama mahakamani pale waruhusu kwenda na shati ya CCM sio ya Chadema waruhusu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambao usingine unaweza kaenda na shati ya CCM pale unataka uingie wakakurudisha kwa kusema hawa mapolisi wananionea tu, wanabagua watu wa kuingia. Ni maarifa ambayo inabidi uwe nayo kwamba kwenye mazingira fulani inabidi nifanye nini na nini ambacho kwenye haya mazingira kwanza nafiti ili niweze kushinda hii vita. Kwa sababu tuko duniani, hatuishi ili tutafute kufa au hatuishi ili tuwahi kwenda kwa Baba. Mungu akusema fanyeni mambo haraka haraka mje. Akasema nendeni nyie mkatafute, yani sio mwende sababu tunavyoenda jeshini kule vitani, ni kweli ukienda vitani swala la kufa lipo. Yaani swala la kufa lenyewe yani ukienda vitani sio lazima ufe. Ukienda vitani swala la kufa lenyewe lipo. Yaani linawezekana likatokea. Lakini unavyoenda vitani kinachotakiwa ni ushindi. Yaani wewe kafanye jinsi yoyote, kwa sababu kule jeshini wanaruhusu kutumia njia yoyote. Yaani si kama bibi yako mchawi anakuongezea uchawi, anakupa uwezo wa kujikata usijikate, kwa sababu kuna wanajeshi wengine unajua kama anatumia dawa gani, anatoa kisu kikali kabisa hivi, anapitisha hapo. Hamna kinachotokea chochote wala mstari ucholeki. Yaani anapitisha kabisa. Alafu sio mmoja, wako wengi wengi, sio walikuwa wanajeshi wa Rwanda wale, wanajipitisha mvisu. Hamna kinachotokea. Kwa hiyo naamini katika uwezo wote kwa kufanya uwe wa kimaajabu vyovyote ukatuletea ushindi. Yaani ukienda vitani ukawa unapotea potea shwa, unaenda unapiga adui shwa, unapiga adui. Wenyewe hicho hawajali. Wanachojali kwa sababu kule hawasemi nenda ukafe. Sababu ukifa ni kweli utaitwa shujaa. Yaani huo ni uhalisia. Kwa sababu hata yale makaburi ndio makaburi ya shujaa, sio ya watu ambao wako hai wale. Wale ni watu ambao walikufa kwenye ile vita ya Kagera, ndio wakajengewa kaburi. Ila wale ambao walirudi hawana makaburi ya mashujaa. Wale ambao walirudi ndio kuzikwa na familia zao huko, wana makaburi ya familia. Lakini wale ambao walifia vitani ndio wana makaburi ya mashujaa. Lakini hicho kinachotakiwa kwenye ile vita, ulikuwa hutakiwi kwenda kufa, ulikuwa unatakiwa kwenda kuleta ushindi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi wenyewe pia inabidi tujiingize kwenye makusudi na huo uelewa ambao mtu anakuwa nao binafsi. Mara nyingi nimekuwa nikiongea sana kwamba mtu awe na yaani yeye ndio ana mipango mikakati mwenyewe. Ni kweli hapa kanisani tukija alikuwa anatoa direction na pamoja kwamba tunataka ushindi, uhuru wa kuabudu na uhuru mwingine, uovu stawale. Vyote hivyo tunavitaka. Hiyo ndio picha ambayo nakuwa naitoa kwa pamoja. Lakini ya kwamba utapita wapi, utafanya nini? Sababu mimi saizi siwezi ngajua saizi mtumishi Meli hapa kwenye moyo wake ana mipango gani na mikakati gani ambayo yani tuseme sasa tuko pamoja. Yeye ndo anakuja kama kwa hii hali inayoendelea, mimi naona napita pale, kwa sababu kinachotuonyesha njia au kinachompa mtu kwamba nikapita wapi ni ana taarifa gani. Yaani ile mtu mwingine anakuambia sioni njia, sio kwamba haoni njia, ana taarifa gani kichwani, yani taarifa ambazo anazo kichwani.
Ni taarifa za aina gani? Ni taarifa, kwa sababu hizi taarifa ni taarifa ambazo tunazikuta kwenye maeneo mengi, kwenye shule, unakaa na wazazi wako wanakuwa wanakuingizia taarifa, unakaa na mume wako anakuingizia taarifa, mke wako anakuingizia taarifa, ndugu zako, kaka zetu wanakuwa wanatuingizia taarifa, marafiki zetu tunaokaa nao tunatuingizia taarifa, YouTube zinatuingizia taarifa, Facebook zinatuingizia taarifa. Hasa inategemeana kichwani mwetu sasa zinakuwa zinaingia taarifa za aina gani. Na hizi taarifa mara nyingi ni kwamba ni mtu unakuwa unazitafuta, unapendelea taarifa za aina gani? Unapendelea taarifa za aina gani? Kuna saa nyingine sasa taarifa nyingi ambazo umesikia taarifa kwamba mwanamke utaje utaita mabadiliko yote, wewe kijana miaka 23 sijui 20 na ngapi hiyo, ukatuletea mabadiliko sisi. Wewe watu wamepita hapa, watu na miaka yao hawajaleta mabadiliko yoyote, una na miaka 23 hiyo ukaanza kutuambia kwamba kuna mabadiliko uje tuletee sisi. Kwa hiyo kuna ni zile zile taarifa ambazo kwa ukikaa sasa kweli miaka 23 naangalia kuna watu na miaka 40 sasa kweli mbona yule miaka 40 hajatokea mabadiliko yoyote? Zile zote ni taarifa ambazo zinakuwa zinaingia. Sasa zile taarifa ndizo ambazo huwa zinamtengeneza mtu kwamba mimi naweza, mimi siwezi. Kwenye yale mazingira naweza au yale mazingira siwezi. Na kwa sababu sasa Daudi yeye kwenye mazingira kwa anakaa, yeye taarifa kwa anajiingizia kwa mimi nataka taarifa za kuweza. Yaani akitokea dubu, mimi ndo najiingizia taarifa kama mimi dubu namshusha. Yaani kweli dubu sio ni mnyama fulani hivi mwepesi. Dubu kwa Kiingereza anaitwaje? Dubu tiger. No, sio ya, achana nayo. Kama sio, lakini dubu ni moja kati ya wale wanyama ambao ni wakubwa. Unapokuwa unaongelea simba au nini, kwenye misuli yao, sio kazani kama unavyoshindana na meli au unavyoshindana na unavyomuona askofu, kama unaweza kushindana naye nguvu akakushinda kwa sababu ya unene. Ni wanyama fulani hivi ambao wanakuwa ni wana nguvu sana. Ya, sasa hapo hatutaweza kuona wengi, kwa hiyo inakuwa changamoto. Kwa hiyo ni wanyama fulani ambao kwenye mikono wanakuwa na misuli ya kutosha. Kama unaweza kuiona kwa wepesi au kama yule ataweza kuipata pale kwenye kompyuta kiwepesi, ataionyesha pale. Kwani ni wanyama fulani ambao ni wana misuli ya kutosha. Na kwamba ile misuli anaweza kumvuta mnyama yoyote mzito. Lakini ile anakuambia kwamba yule mwana simba nikimnyang'anya, akinirukia, mimi huwa nazishika ndevu zake. Ya kwamba pia physically kimwili alikuwa fiti. Alikuwa fiti tu na misuli ya kutosha ya kwamba huyo simba akija mimi namshusha. Yaani akija akinirukia mimi naweza nikamshusha, nikazivuta ndevu zake, nikamdondosha chini. Hayo yote yanakuwa ni mazoezi. Kule kuwa fiti haisemi Biblia kwamba akajaziwa uwezo na nguvu au Daudi ya yule pale dubu. Sasa ni moja kati hizi picha onyesha hii ambayo amekula sio manyasi hiyo. Moja kati ya wanyama fulani hivi wazito sana. Moja kati ya unaona hata mikucha yake hiyo ilivyo. Sasa ndugu zetu kwenye mitandao hapa, inabidi tu mjitahidi kama mtuma kwenye group sawa. Mnaweza mkaangalia kwenye group ambao mko kwenye mitandao huko, kwa sababu ya teknolojia yetu kidogo inaweza kaa vita hapa kidogo. Kwa wanyama fulani hivi, huyo sio hao wa nyuma, ni wanyama fulani ndio ambao ukiwaangalia uone kama ni wanyama fulani hivi wa mbelile mbelile, kwamba unaweza kama kambwa wakakashika tu ukakasukuma hivi. Ni wanyama ambao wameshiba, alafu makucha yao ndio moja kati ya silaha yao. Yaani silaha yao mara nyingi waga ni mikono yao ina makucha hayo. Ndio waga ni silaha yao. Na wewe unaziona hizo kucha zilivyo ambazo zikikupiga mara moja unakuwa yaani usidhani kama unaweza kaamka kirahisi. Lakini hao ndio wanyama ambao Daudi alikuwa anakabiliana nao. Sasa kukabiliana na wanyama kama hao Daudi kulimpa kwamba hapana, yani huyo Mfilisti mimi mbona namshusha? Sasa hao ni mambo ambayo Daudi alikuwa anayafanya, au dubu na simba anawapiga. Alikuwa hakula pongezi na mtu, alikuwa kula asifiwi na mtu, alikuwa mna mtu ambaye anamtaja taja, alikuwa mtu ambaye anamsifia, anampongeza kwamba mtumishi nakuelewa sana. Hata hao walikuwa wakutani nao. Sababu kaka zake tu wanampiga sifa kwamba mtumishi ndio mimi nakuelewa sana baba, yale maombi unayoomba unanibariki sana. Hamna hata kukutana naye, mwisho wa siku kukutana nao zaidi kwambia punguzaga sauti mtumishi, muda wa kuomba. Unatuumiza masikio. Sauti yako inakuwa kubwa mno, inakuwa kali, inachoma masikio sisi. Tunashindwa kuzama vizuri. Sababu sauti yako inakuwa inafunika hadi maombi yetu. Hayo yote hayo kukutana nao mwisho wa siku. Lakini hiyo haikuondoa uwezo ambao Daudi alikuwa. Mimi uwezo wa kumpiga huyu Daudi Goliati ninao. Sasa ule uwezo sio ni uwezo ambao unashushwa na Roho Mtakatifu. Viko vitu ambao tunaelekezwa hapa kanisani kwamba muwe unafanya, wewe una post hiki, kama hujapost basi uwepo wa watu wawili watatu ambao umeongea nao. Umewaelekeza kwa habari ya wokovu, umeonyesha kwa habari ya tumaini ulilonalo.
Vyoko vitu ambavyo kama ni kitabu unaandika, kama ni kitu chochote ambacho unakifanya, kama ni clip, chochote ambacho unaweza kukifanya, kwa sababu ukiangalia kama mtumishi ongoza aliongea kidogo lakini hakwenda ndani sana. Kama yako mengi ambayo tunatakiwa sisi tuguse tu kwa namna ambayo tutaweza kufanya. Akameongea kwa habari ya shule labda. Kama ongea kwa sisi tusipopambana kurekebisha mambo, akiwalisia sio kwamba yale mambo yatawazuri wale Wafilisti, hata huku yale madhara yatafika, kwa sababu kama kule shuleni unasikia watoto wamelawitiwa, mtoto wa kike amebakwa na mwalimu. Hayo mambo sio kadhani kwamba yule mtoto inaweza katokea tu siku yoyote. Ni kweli tuna maombi mengi, lakini hata siku shetani amepita kokote akawa ni mtoto wako. Lakini tunapoongelea kwamba mtu apambane, tunaongelea kwamba ulete unafuu kwa ajili ya jamii nzima. Ndio naongelea ulete unafuu njia yoyote, yani popote ni utapita wapi kwenye elimu, tena utarekebisha mfumo, utafanya hiki, utatengeneza shule, utafanya hiki, yani popote sisi tunategemea uafadhali utokee. Yani kama ni uafadhali unaenda kurekebisha huko kote, sababu ni kweli sisi tunaweza kupambana tukawalinda huko shuleni wasizulike, lakini pia kaa anashika simu mtoto wako, sababu hii simu ukiishika, sasa nikaingia internet nikaangalia ninavyoangalia then nikavifuta. Yaani wewe mzazi ukaja ukakuta simu yako iko vile vile pale ulipoishia wewe ndiko ambapo pameishia pale. Hamna kilichofanyika, yaani huoni chochote kilichofanyika. Na kama mtoto wangu yuko salama, lakini mwisho wa siku ni kwamba kama tu mambo kote kwenye mitandao huko hatutarekebisha mambo, basi mwisho wa siku yale madhara yatazidi kuja kwetu taratibu taratibu. Na mwisho wa siku hata watoto wakianza kusumbua, mimi naamini sidhani kama hizi ibada zitakuwa zinafanyika sawa sawa. Yaani nitakuwa nafanya ibada kwa sababu mhubiri kweli unaongea, lakini shida mimi nilionayo hapa sidhani kama mahubiri unayoyaongea yanaweza kaitatua tatizo nililonalo hapa. Kwa sababu tu kuna matatizo akikukuta, iwe ni mtoto anasumbua. Sasa unaona yani na mara nyingi sasa hizi ibada na sio sana zinagusia swala lako la mtoto wako kusumbua, nikana gusia masuala yanayohusu watu wote hapa. Kwa kuna swala lako tu ni miezi tu inapita alizungumziwi kabisa kwamba ukafanyeje au ukafanye nini na nini. Lakini mwisho wa siku tunaongelea hapa kwamba mtu mmoja mmoja aingie kwenye kutafuta yeye kwamba mimi ni kweli sisi kwenye kupongeza ndio tukupongeze sana. Ndio maana pengine mimi nikimkuta mtu anasikiliza wimbo wake, sasa wewe sikilizaga sana, kwa sababu kama unavyoona hapa sisikilizi wimbo wako, mimi niko na shughuli zangu hapo. Kwa hiyo usiposikiliza, yaani utakuwa usikilizwe na mtu yoyote. Kwa hiyo wewe endelea kusikiliza tu mwenyewe hivyo hivyo, jitiage moyo ambao kwa sababu saa nyingine usiposikiliza wewe nani atausikiliza? Sababu mimi ambaye niko hapa siusikilizi. Na mwenyewe nyimbo zangu saa nyingine shangaa niko tu kule nimepaki, inapita tu miezi mingi sijaisikiliza. Sasa ukitaka nije nisikilize ya kwako, saa nyingine inabidi kuwepo kuna jambo fulani ambalo ni kweli ukiendelea kufanya kwa ule moyo na ile jitihada, ile neema itakuja kugusa mioyo ya watu wengi sana. Naomba msomaji tuendelee kusoma hapo zaidi ili maandiko tu ndo yatuongoze zaidi kuliko maneno yangu.
Mstari wa 35 anasema, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamua.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Nikampiga huyo dubu nikamuua.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia,
Mtumishi wako nimemuua simba na dubu pia.
na huyu Mfilisti asiyetahiriwa
Na huyu Mfilisti asiyestahiliwa
atakuwa kama mmoja wao,
atakuwa kama mmoja wao,
kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
kwa sababu ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Daudi akasema, Bwana aliniokoa na makucha ya simba
Ndio. Bwana aliniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu.
na makucha ya dubu, akaniokoa na mkono, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Na mimi naangalia ile historia, kwa sababu kazi ya historia mojawapo ni tunasema kutabiri wakati ujao utakuwaje. Ndio maana tunaweka historia ya kwamba ule wakati uliopita ilikuwa vile, leo kinaendelea hiki hiki na kile vina uhusiano gani? Kama kwa uhusiano uliopo hapa, mimi naamini pale patakuwa vile. Yaani ni moja kati ya kazi ya historia kwamba yale mambo tuliyafanya nyuma, vile vitu ambavyo tunakuwa tunavikabili, kama mtumishi wa Mungu Dana anakuwa anatembea huko kwa mara sio mara PC, anakuwa anaongea nao, na vile vinakuwa vina, usije kadhani kwamba ni swala ambalo linakuwa ni bure tu, au mtumishi wa Mungu kaja kufa moyo kwamba mbona naenda naongea nao hamna kinachobadilika. Ni kwamba vile vinakuwa vinakupa historia kwamba ni kweli hawa ndugu zetu, sio kwamba ni hivyo ambavyo sisi tunaona. Ni kweli kile cheo chake ukitajwa nacho huku anakuwa ni mtu fulani ambaye anaitisha, lakini ukija ukimsogelea zaidi, ule saa nyingine ule ukali ambao sisi tunajua kwamba ukali wanao, ukuta ukali ule hawana. Ule ukorofi ambao sisi tunajua wanao, mara nyingine saa nyingine ukifika unakuta hawana. Ni saa nyingine tu ile amekuta amekaa kwenye ile nafasi kwamba ameshika sana yuko anaongea, Ndio wale mashetani yake sana mpanda sasa kwamba wale jamaa wakaacha kuabudu kule, lakini sengine ukimkuta kwenye hali ile ya kawaida wale mashetani hajampanda, unaweza mkaongea naye tu vizuri mkapangana mazingira mengine mazuri mengi. Nadhani kama mmeenda kuongea nao mkaanza kupigana makofi mle ndani, eti hamjaenda kupigana makofi, si ndio? Au akakupeleka kule sero kwa sababu tukuweka huko tukukomesha. Hajaitokea, si ndio? Kwa ni mazingira ambayo mengine kuna ugumu ule wa location umefika unakutana na ugumu. Yaani umefika ushangaa na kufokea tu na kufanya fanyaje. Lakini kuna ule ugumu ambao mtu anautengeneza kichwani kwamba mimi kama angali ile kweli niende kweli nikabadilisha mambo gani ambayo mimi naenda nabadilisha kule. Yaani sio kama ameenda location, ni ugumu tu mimi kwa mimi anodi kweli niende nikafike kule nikaanza kuongea, yaani unaanza mwenyewe nafanya majaribio kwa unataka kuongea na nani? Na RCO. Uko peke yako hujaenda location. Nataka niongee na RCO. Unataka kumjibia secretary kwamba wewe unataka kuongea na RCO. Kwamba hebu akaa hapo na RCO anakuja. Unaona unatengeneza njia kwamba RCO anafika pale anaanza kunifokea. Wewe ndo na majoha ngoja fanya. Mwisho wa siku unakuwa ni ule ugumu wa sisi unakuwa unatengeneza kichwani. Lakini sio unakuwa ndio ule ugumu ambao uko location. Sababu yako maeneo mengi na sehemu nyingi ambazo nimejaribu kwenda na kufanya vitu kadha wa kadha. Kabla sijaenda unatengeneza ugumu. Kule nikifika nakutana na ugumu. Nakutana na kukataliwa na kufokewa kwa kila namna. Lakini mwisho wa siku nafika pale, sasa ngoja nijizime data nikajaribu nione itakavyokuwa. Kwa mwisho wa siku nafika pale, ule ugumu ambao ulikuwa unautengeneza kichwani au ukuti. Sasa Daudi yeye alikuwa anajua kama mimi hapana, yani huyu mwanadubu, mwana simba huyu lazima nampiga. Ni kweli kuna kwa sisifiwi na mtu, lakini huyu mwanadubu lazima nimpige. Nakuwa anafanya mazoezi, yani kufa na kupona. Yaani akija lazima nimshushe. Lakini wakati huo anakuwa anafanya mazoezi, lakini ziko ibada anaendelea kufanya, yako maombi anaendelea kufanya, viko vitu kadha wa kadha anaendelea kufanya. Yaani ni kama ni tuseme ni kama umeamua tuseme njia ya kuimba labda. Anakuwa kuimba anakuwa anaimba, lakini bado huko iko neema ya ziada kwenye maombi anaingia kwamba hapana, Mungu, nataka hii sauti yangu ikienda isiende bure, yani isiende bure. Yaani yako maombi ambayo mtu anaingia kwamba hapana, mimi naingia kwenye maombi ambayo nataka ile sauti ikitoka, mtu yeyote akisikia basi yani kaleta badiliko ambalo huyo mtu atakuwa akilitangaza. Kama nyimbo za baba unasikia tu mtu anakuambia kwamba yani nilinunua ile CD nikaweka. Yale vidonda vya tumbo wao ulikuwa ndani yangu kwa inanisumbua, nilikuwa sili maharage. Sasa hizi niko nakula maharage, nilikuwa sili nyama, hizi niko nakula nyama. Iko neema ya ziada ambayo iko kwenye ile nyimbo. Ni kweli nyimbo imeimbwa kwa mpangilio na kwa utaratibu, lakini pia ilitafutiwa neema ya ziada kwa Mungu, naomba haya maombi. Nakaa kwenye hizi ibada, naingia kwenye huu mfungo wa siku 3, wa siku 4, wa siku 5, wa siku 7. Naingia kwenye huu mfungo kwa sababu unapoongelea kuja kuwa fiti au kuweza kufanya jambo fulani kwa uwezo mkubwa, kiuhalisia hatuwezi tukaepuka kitu kinaitwa kuumia. Kwa sababu sisi ambao tumejifunza kidogo karate, kwa hiyo tukifika kule na kuita dojo, mkifika cha kwanza ukiingia mlangoni unasalimia ile salamu yao. Baada ya hapo kwa ule sababu mimi nilikuwa najaribu, nilikuwa napendaga sana kufanya vitu zaidi ya utaratibu. Kwa hiyo mimi mara nyingi na mdogo wangu tulikuwa tunajaribu kuwa na wahi zaidi ya wale ambao wanakuwa wanakuja kufanya mazoezi. Kwa hiyo mkifika cha kwanza, sababu mnakuwa mnafanya mazoezi ya karate, ungo inabidi kukomae humu. Yaani mwili unabidi ukomae. Kwa hiyo kuna kukomaza humu chini. Kwa hiyo mkifika mnakuwa mnakaa hivi. Mnakuwa nakaa hivi alafu nakalia hii miguu hivi. Sio kadhani kwamba ni swala jepesi. Ni swala fulani tu hivi gumu. Nakaa pale masaa kutosha. Swala na nia ni kwamba kwenye kwanza principle ya kwanza unakuwa unafanya yale mazoezi ni kwamba kama huumii unakuwa ufanye mazoezi. Yaani kama tu unakuwa uumie, unasema turushe mateke, mnakuwa mnarusha mateke. Wewe miguu haiumi, uchoki, asema hapo bado. Yaani kama mnakimbia mnazunguka, kama uchoki ile, yani ile kuchoka kabisa, kuumia mwili unauma, anasema hapa bado hatujafanya mazoezi. Kama ni push up, na push up hata nilikuwa naweza kupiga push up nyingi sana. Kwa hiyo mnaanza kupiga push up, yani pale unapoanza kuumia hapa sasa ndo mazoezi yanaanza. Kwa hiyo mwisho wa siku bado kuumia kwenye hatutaweza kuchoka, hatutaweza kukuepuka. Kwa hiyo kwenye kuumia ndio sasa kuitafuta ile neema ya ziada sasa. Ni kweli kwamba mimi kuongea naongea, lakini nataka kwenye haya maneno ninayoongea iwepo neema ya ziada. Sababu ukiangalia Daudi ni kweli kule alikuwa anafanya mazoezi ya kupigana na wale simba, lakini pia ni huyo huyo Daudi alikuwa anafanya mazoezi ya kutaka kile kinanda anachokipiga. Kwanza akipiga kwa ustadi mkubwa kuliko mtu yoyote anachokipiga. Yaani kile kinanda kwamba anachokipiga, kwa sababu ukisikia mfalme akatangaza mbio, atafute mpiga kinanda. Na huyo mpiga kinanda akatafutwa akawa ni Daudi. Yaani imetangazwa mbiu ni mfalme, Unajua ni pakubwa sana, yani ni nchi, ni zaidi ya nchi, zaidi ya hii Tanzania ilivyo, yani ni pakubwa sana. Ni Daudi mwana wa Yese yuko mapolini kule, alikuwa asifiwi na mtu. Yuko kule mapolini, alikuwa apongezwi na mtu, yuko mapolini kule. Ndio ambayo kutaja kwamba kuna mtu fulani tushaimuona, anaitwa Daudi mwana wa Yese. Anapiga sababu ile sasa sifa ije kutokea baada ya kumpiga Goliati. Ndio sasa watu wanaanza kufuatilia na mambo yake mengine sasa. Pale alipoenda kumpiga Goliati kwamba anapiga kinanda haitajwi. Lakini unaona kwanza kufuatilia anafanyaga na nini kingine huyo mtu? Anafanyaga na nini kingine? Anakufuatilia mambo yake kwamba kumbe anapigaga na kinanda sana vile, kwa sababu ule kinanda alichukua kwa anapiga kule polini, hawakuwepo kumpongeza kwamba mtumishi maji anapiga kinanda, tunamuelewa. Muda wa sifa anakikaangiza. Hawakuwepo kumsifia kule polini Daudi kwamba tunamuelewa sana mtumishi maji anapiga kinanda, hakuwepo mtu wa kumsifia. Yaani alikuwepo yeye na ndege tu ndo hapo kule polini wasapotiana. Ile ni kujitia hamasa yeye kwa yeye kwamba hapana, hili kinanda mimi nataka nikipige, yani nikipige hadi moyo wake usuzike, yani na nikipiga mpaka moyo wangu usikie kwamba nimepiga. Yaani alikuwepo yeye kama yeye kule polini, mimi kinanda nataka nipige, yani hii jambo ile sio ni kinanda, jambo lako sasa ambalo wewe unaona kwamba hilo unaweza kulitumia kufanya. Kwamba hili jambo mimi nataka nilifanye kwa maana ambayo mimi hata moyo wangu yani nitakuwa naona raha, yani nitakuwa naona kwamba kweli nimefanya. Na mwisho siku za kile kinanda kilikuwa kinapigwa kwa ustadi tu, lakini ilikuwepo na nguvu ya Mungu nyuma yake. Sababu unaposikia kwamba kinanda kikapigwa na roho mbaya iko juu ya Sauli ikawa ikimtoka, unajua kuwa una nguvu fulani ya ziada mule ndani. So kinanda ambacho kinapigwa tu kinamburudisha mfalme, unasema kama hili natoa mfano unaweza kuwa ni mzito sana ukawa unavunja moyo, lakini isivunje moyo sasa. Ili biti ni kama watu waliopiga stikizo tu ili au hawa wapigaji waliopiga nyimbo za Diamond. Sababu nimesikiliza tu limeniburudisha, alafu limeniacha tu na mapepo yangu vile vile na maumivu na huzuni nilizonazo zimeniacha vile vile. Ile ilikuwa ni ile ilikuwa imeenda extra mile, yani imeenda zaidi ya pale ambapo wengine wanaishia. Yani ilikuwa imeenda zaidi ya pale wengine wanapofanya. Yani ile neema ilikuwa imeongezeka kwamba ni kweli wanaongea wengi, lakini haya maneno tukiongea, mimi kwa kama kuna mtu waga napendaga sana anavyoongea ni mtumishi Eliudi. Ni kama mbona kama ni kama mtu kweli anakuwa anaongea ni kweli, sababu yule mtu ambaye ameokoka, sababu kuna sauti fulani hivi. Ni kama kweli hii sasa kiaskofu. Sasa sauti yangu sasa hata nikijitahidi sasa niongee pale kwa mtu wa Mungu acha dhambi. Mtu wa Mungu acha dhambi, hizo dhambi za kuwa. Wala kaa naenda naisikiliza. Wakajitahidi sana pale juu. Sasa leo nifoke, niwafokewa tena dhambi. Haya. Waka naitegesha simu dirishani hivi, huwa inanichukua vizuri kidogo. Sema sasa naanza. Sasa leo naongea sauti ya kukoroma kidogo ili ya kuvuta sauti. Acha dhambi mtu wa Mungu. Acha dhambi mtu anaongea. Nikitaka nje niangalie sababu mbona sauti bado kepesi kepesi, bado akana neema, yaani akana ile neema ya kichungaji chungaji. Lakini naamini tu haraka clip za mtumishi Eliudi haziangalii sana, lakini naamini tu wale wachache ambao wanakuwa wanaziangalia sema hapana, huyu mtu ni kweli unajua kuna sababu ile shughuli kama ile sauti imekuwa vile, sidhani kama ni Roho Mtakatifu alikushushia baba. Hakuishusha Roho. Ni maombi baba, si ndio? Hakuishusha Roho Mtakatifu. Anakuambia ni maombi baba, ni maombi. Yani waka najaribu kuitafuta. Saa nyingine niingia kwenye maombi, sasa haya maombi ya leo nisiende kutafuta jambo lingine, nikaitafuta tu ile sauti. Nikaita ile waka mimi naitaka sasa kama hapana. Sasa kuna kipindi nishaitafuta nikaenda nao chuoni. Nikaona kwamba kuna watu kidogo wanakuwa wanashangaa, nikasema hii kidogo kidogo hii inakuwa inaleta picha, lakini sauti ambayo ninayo hii so ina matatizo kidogo, lakini sio kwamba sana swala mtu mwingine uanze tena kuitafuta, sababu ukiwa na sauti kama hiyo saa nyingine unaweza kuimba, inaweza isiwe ukaimba kwenye ile picha ambayo uko unaitaka. Naomba msomaji tumalizie kusoma hapo.
Mstari wa 37 anasema, Daudi akasema, Bwana aliniokoa na makucha ya simba
Ndio. Bwana aliniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu,
na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nao.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita.
Sasa watu sasa wakaanza kumjazia mafaili kwamba ndio wewe kuweza umetupa CV tumekuelewa, lakini sasa nenda na haya mambo, yani Yaani ungekuwa unaimba kwa sura kama hii ambayo sisi tunataka uimbe hii ndio ungekuwa unatoboa zaidi. Yaani Eliudi, hiyo sauti yako ingekuwa nyororo nyororo kidogo hivi, na ungekuwa unaimba kwa namna fulani hivi ya mguso zaidi. Lakini ukiangalia kule kuweza ambako anaweza, yale mavazi ya kivita hakuwa nayo kule. Yaani ukiangalia nyimbo za sababu mimi huwa najaribu kuongea japo kwa inaweza saa nyingine ikawa ni lugha ngumu kidogo. Sababu nyimbo za Mtumishi Eliudi ndio nyimbo pekee ambazo baba sharuhusu ziwage zinapigwa hapa kanisani. Yaani muda wa maombi tukiwa tunaomba, na nyimbo pekee, yani peke yake hizo ambazo zimeshairuhusiwa hapa kanisani ziwe zinapigwa. Sasa zile nyimbo hazikuimbwa na ile sauti nyororo ambayo sisi tunaweza tukamshauri kama mtumishi ungekuwa unakunywa mayai mtumishi, yani sauti ingeona kwa nyororo nyororo hivi. Yaani si kwenda kwaruza kwaruza hivyo unavyokaruza. Ni kwa sisi tunatoa ushauri kama, lakini zile nyimbo ambazo hata baba akaiona ile neema ndani yake akaruhusu kwamba hizi nyimbo ziwe zinaimbwa, hazikuimbwa na ile sauti nyororo ambayo sisi tunataka nitegemea kama mtumishi ungekuwa unaimba sauti fulani hivi nyororo ya kuleletesa leletesa kidogo, ingekuwa zinaeleweka zaidi. Yale mavazi ya chuma ambayo tunataka kumvalisha yale ya kuwepo kule ambapo anapata ule ushindi. Endelea kusoma.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Akajaribu kwenda.
Akaanza kujaribu kwenda Daudi na mavazi ya kivita na machepeo na mapanga na mangao. Sasa mbona haya hayafiti? Hii sauti nyororo ni kama ifiti kwenye vile ambavyo anavifanyaga. Anatembea anaona kama yanamtinga mtinga kwenye yale mambo. Sababu unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu anaweza kujaribu kwamba hebu ongezea na hiki, ongezea na hiki, vikawa vinakutoa kwenye picha, kwa sababu kiuhalisia au ni jambo ambalo ni la ukweli, hatuwezi tukapingana kwamba hapa kanisani tupo, lakini lengo letu ni moja, lakini njia zetu ziko tofauti. Yaani njia zetu ziko tofauti kwamba mimi ndawezeje kupita. Ni kwa hapa naweza nikaongea, lakini siwezi nikaongea njia zangu zote. Sababu zile njia zingine naweza nikawa nazo mimi kichwani kwamba mimi najua hapa nafanya hiki leo, nafanya hiki kile. Ni kweli pale na pale ndio tukawa sawa na yule. Lakini sisi tukifika pale tutatengana, lakini kutengana kwetu sio kwa kugombana, kwa sababu ukiangalia hata Paulo na Marko walipishana kwa sababu ile njia ambayo Marko anataka apite na Paulo anataka apite. Marko hakutaka kupita ile njia ambayo Paulo alikuwa anasuggest, alikuwa anataka wawe wanapita. Marko akasema hiyo njia leo sitaenda kupita, kwa sababu kuna siku Paulo alikuwa anataka aende kazini, Marko yeye akawatoroka kule kazini. Akasema sijui alikuwa anawahi kanisani, toka anawahi wapi. Yeye akatoroka kule kazini. Sasa Paulo siku nyingine alivyoondoka akasema mimi sitaondoka na wewe, ulitutoroka kazini siku ile, kwa nahisi na huko nakoenda unaweza ukatufanyia na tukio lingine. Lakini ile haikuwa swala kwamba wale wakapishana au Paulo kwa kama tena dhambi kubwa ya kwenda kuhukumiwa. Wote lengo lao lilikuwa ni kwenda kuokoa. Kwa mwisho wa siku ni kweli tutatumia njia tofauti tofauti. Ni kweli njia yako Daudi inaweza isiwe inasifiwa sifiwa sana hapa na kuonekana moja kati ya njia ambayo inatakiwa kweli tupite. Lakini kama ile njia tu itakuja kutuleta kwenye mwisho ambao unatakiwa. Kwa sababu mara nyingi hata ukiangalia mimi na mtumishi Albert saa nyingine nakuwa naitana comrade. Maana ya comrade ni mtu ambaye mnapigana naye vita moja, yaani mnapigana kwa lengo moja. Yaani mnaweza msione njia moja, lakini lengo, yani ile lengo ndio linafanya muwe macomrade. Yani mimi na wewe tuna lengo la kuokoa, lakini njia unayopita inaweza kusipita ile njia haina moja. Kwa mimi naopita mimi ndio unapita hii. Huyo anakuwa ni mwanafunzi. Kuna sababu mtu ni comrade, ni kwa mimi njia ambayo naamini nipite inaweza sio sawa na ya Mungu anayoamini apite, na sio njia sana Isaka anayoamini apite, lakini wote lengo letu ni nini? Ni moja, kwenda kuokoa. Ndio kitu ambacho mtumishi Alexa kama ameongea ile Jumapili, akakisisitizia sana. Kwa mwisho wa siku chochote ambacho tunakifanya lazima kitupeleke kwenye lengo. Na hata hapa wakati mwanzoni naongea nikaa nimeongea huo msingi kwamba Mungu akawaambia wanafunzi wake kwamba muende ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Naomba tusome hapa, tuingie mstari wa ngapi sasa hizi kwa sababu ya muda? Tuingie mstari imalizia tu hapo mpaka mstari wa 40.
39 anasema, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu.
Naam. Naam. Akajaribu kwenda maana alikuwa hajavijaribu.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi,
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na mavazi haya.
maana sikuvijaribu.
Ni kweli haya mavazi ni mavazi ya vita, lakini haya mavazi mimi sijazoea kupigana vita na haya mavazi. Yani iko staili yangu mimi nishazoea kupigana nayo vita. Yani hii staili yenu kweli, staili yako ya kuimba ni staili ambayo waga inaokoa, lakini mimi staili yangu ya kuandika mashairi kama Onesmo, mimi ndio hii ndio waga naonaga nikiandika mashairi. Waga hii naonaga hii staili ndio waga inaokoa. Ni kweli staili ya kuandika mashairi sio moja kati ya staili ambayo hapa waga nasisitiza kwa tuandike mashairi jamani, tuandike mashairi. Waga ni moja kati ya staili ambayo inakuwa sio inaongelewa sana.
Sasa mbona mimi staili ya kuimba nikienda nikikaa na Hezekia mule baba baba. Sasa mtumishi unaacha biti, mtumishi unaacha biti. Ni kweli yani, sababu Daudi alijaribu kwenda nao, akajaribu kuingia studio kwa baba. Ah, sawa hapana mtumishi unaacha biti. Na sasa mbona hii staili ni kweli inaokoa, lakini mavazi aina hii ya vita mimi sijazoea kwenda nayo. Yaani kuna aina yangu ya mavazi ya staili ya kwenda nayo ambayo mimi ndo hii waga naonaga nini nikienda nayo vitani kwanza nakuwa mwepesi wa kumpiga adui, lakini hii staili naona kama inanifanya kwanza kuwa mzito, kukimbia, kunyanyua mawe na kufanya vitu kadha wa kadha. Twende.
Basi Daudi akavivua,
Basi Daudi akayavua yale mavazi,
akaichukua fimbo yake mkononi,
akachukua sasa staili yake ambayo ashazoea yeye ya fimbo,
akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji
akaenda akajichagulia mawe malaini matano, akayatia katika mfuko wake wa kichungaji.
aliyokuwa nao.
Ni kweli staili yake ya kwenda na fimbo, alafu kukashika kombeo na kamkoba fulani ka kichungaji kangozi. So moja kati ya staili ambayo watu wao wanaisifia kwamba ile staili tunampongeza sana mtumishi God na ile staili yake. Waga isifiwe ile staili kwanza hata itajwagi, inaweza katajwa hata mara moja kwa mwaka, waga itajwagi, lakini ni staili ambayo ilije kuleta ukombozi mbele. Kwa sababu gani? Nyuma ya ile staili alikuwa ashafanya majaribio mengi. Ya, sababu ile kombeo sidhani kama umeshaitengeneza. Mimi nishaichukua nifanya majaribio sana ya kutengeneza ile kombeo. Kwa nachukua kitambaa au miganda ile ya ngozi ya hii ndizi, migomba, naweka pale juu, unakuwa unazungusha hivi, unakuwa mnashindana, mnarusha kwa umbali kwenda mahali fulani. Kwa ni kitu ambacho sio kama unaweza kukifanya siku moja, inahitajika mazoezi ya mara kwa mara ili kupatia. Sababu kulenga shabaha sio kitu ambacho unakuwa unashushiwa na Roho Mtakatifu kwamba mimi nalenga shabaha sasa hizi. Sababu sasa hizi tukupa bunduki uipige, ni kweli kwenye movie huwa unaona wanapiga hivi. Lakini swala kwamba tukupa bunduki kwamba utapiga utalenga. Mwisho siku ukajikuta unabidi ulenge au ukajikuta mkono umeelekea huko. Au ukajikuta bunduki imekuumiza, kwa sababu inapotoka ile risasi inatoka na nguvu. Kwa hiyo wage narudigi nyuma hivi. Wage narudigi hapo, inarudigi hivi maeneo ya nyuma. Kwa wale ambao walijui kombeo unaweza kaangalia hapo hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku yalikuwa mazoezi nyuma ambayo yalimfanya Daudi akaweza kulenga ile shabaha. Ndicho kitu ambacho naongea kwamba lazima vitakuwepo, ni kwa ushindi tunautarajia unaweza kutokea, lakini lazima huku nyuma yaweko mazoezi kadha wa kadha. Yaani kama umetambua njia ya kuomba. Kwa mimi, yani mimi nakuwa mwaminifu kwenye kuomba, yani nitakuwa naomba zaidi ya wengine wote wanavyoomba na kufunga zaidi ya wengine wanavyofunga. Yaani natafuta yani yale maombi yangu yaje yatatue matatizo, yani yaje yalete majibu. Yani ni kweli wengine wanakuwa wanafanya, lakini mimi nataka nifanye kwa namna yote itaje kuleta majibu. Na lazima sasa yawepo mazoezi huku nyuma. Sababu pale Daudi anapoenda akaanza kuokota yale mawe, akaanza kufanya majaribio kama hivi. Sasa likalenga. Alikuwa tayari ana uhakika kwamba mimi shabani nazo, yani nikadiria nilenge kichwa. Na hakikisha ni ili kombeo alikwepi pembeni. Lazima lilenge kichwa. Hilo ndo kombeo ambalo alikuwa anatumia. Kwa hiyo sasa wewe iangalie hiyo silaha, sio kama bunduki kwamba kuna mahali fulani unakaa unategesha hivi. Ni kitu fulani ambacho kinategemea target ya mkono, ushazoea kiwango gani. Yaani ishatoke mkono umeshazoea kiwango gani kuhakikisha. Sababu kuna staili yake ya kurusha, kuna jinsi unaiachia ile kamba, ile kamba ndio ambayo inalipush lile jiwe. Yaani kuna nguvu inatokea kwenye lile jiwe. Yaani ile kwenye ile kamba unapeleka nguvu, ndio ile kamba ndio inalitupa lile jiwe. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kinahitaji mazoezi makubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni swala ambalo alikuwa afanye, ilikuwa ni siku moja tu akatokea kwamba amepata uwezo wa kutumia kombeo. Sasa nikiwa namalizia hapa, naomba msomaji tumalizie, naomba inatosha hapo ya Mungu, sababu kama muda wangu mwenyewe nimeshatumia na muda wa watu mwingi sana.
Niendelee.
40.
40 anasema akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji,
Akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe malaini ya uhakika matano ndani ya maji.
akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake.
Naam, aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alilokuwa nalo mkononi mwake.
Akamkaribia yule Mfilisti.
Akamkaribia yule Mfilisti.
Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia.
Naam,
Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
ndio, naam,
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau.
ndio, ndio. Akamuona Daudi kwanza, akamdharau, kwa sababu kwanza hajaja na ile staili ambayo wengi wanaipongeza nayo. Kaja na staili yake ambayo anajua yeye ana uhakika nayo kwamba hii haijawahi shindwa.
Yaani hii anakuwa hii yeye anajua kasa kwamba hii haijawahi shindwa na uhakika nayo kwenye madubu imepiga kwenye sababu kule polini anakuwa anakula huku nishaibonda nishaikuwa na bona tusungula na hii. Yaani ana uhakika nao kwenye tumaeneo twingi kwamba tundege tusungula tuchiriku tu hapa na pale nilikuwa na bonda na hii kombeo. Yaani ana uhakika nao, lakini yule sasa mbona huja na staili ambayo sisi watu wako waipongezi sana hii, watu wako waisifii sana hii, anakuja nao akamdharau. Naam.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Tena na sura nzuri.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Naam. Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Anakadharau kwanza, akasema kwamba ako kwa staili kako, ako kwa kuandika mashairi au kwa kuimba imba hivyo unavyoimba. Wakina Rose Muhando washakuja kanako, ako nishai wabonda sana. Ako staili washakuja nako ako akina Christina Shusho, yani akaja kuleta matokeo makubwa, yani kanaleta umaarufu maarufu, lakini akaja matokeo yenye tija kubwa sana. Naam.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Akamlani Daudi kwa miungu yake.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani
Naam. Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama mwituni.
na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe wanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki,
na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi ya Israeli,
Mungu wa majeshi ya Israel, uliowatukana.
uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu,
Siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga,
nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
nitakuondolea kichwa chako.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa
Naam. Naam. Ndio. Hata kama mimi nilikuwa sisifiwi, lakini leo hichi ninachoenda kukifanya hapa na hiki staili changu kinyonge, lazima dunia nzima ijue. Ni hata leo ni kweli kule mwituni Daudi alikuwa asifiwi, lakini ile swala ambalo ule uzoefu wa kule kutokusifiwa mara nyingi kulimfanya akafanya jambo ambalo hata leo milele na milele. Ni kweli alikuwa wakati mwingi sana alikuwa apongezwe na kusifiwa, lakini baada ya kufanya lile jambo kule nyuma sio anakaa anamsubiria Roho Mtakatifu, alikuwa anakaa anafanya jambo tena na tena, anafanya jambo tena na tena. Kule kufanya tena na tena kuja kumtengenezea wakati ambao akafanya jambo ambalo yeye mwenyewe alikuwa anajua na kwamba hii jambo nalo lifanya leo, yaani hapa ndo namalizia kila kitu, yaani zile jitihada zangu zote za kule nyuma maana yake zinaonekana leo. Yaani hii nyimbo ambayo naimba leo, yaani hii inamaliza mchezo, yaani na uhakika nayo. Yaani naangalia kule nyuma naona mamia kwa makumi ya nyimbo ambayo ameimba. Sema yani kwa zile nyimbo ambazo niliimba zile kwanza kweli yule hakunisifia, lakini yule nilipomwona amsikiliza alifarijika pale, ilimsaidia yule, ilimuimarisha yule. Kwa wale watu watatu watatu wale ambao waliweza, naamini hii ya leo hii, hapana hii. Yaani hapana sasa kwamba hii ya leo hii na kisha inamaliza mchezo. Ndio.
dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Naam. Yuko Mungu katika Israeli.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga.
Naam. Wajue kwamba Bwana hachagui aina silaha fulani ya silaha ambayo inapongezwa na watu wengi, Bwana ndo akaichagua hiyo. Sasa Bwana si Bwana anayechagua aina ya silaha ambayo inapongezwa na watu wengi, ya kwamba njia fulani anayotumia mtu fulani ndio yenyewe ndio bora zaidi kuliko njia nyingine. Bwana ni Bwana anayeangalia makusudio ya mtu, kwamba huyo mtu ana unyenyekevu gani chini yangu, ana nia gani na mimi. Kwa sababu Daudi anaposema hapo, asemi kwamba nakujia kwa kombeo langu, anasema mimi pia ni mtu wa ibada, yani iko nguvu ya ziada ambayo huwa anaitegemea. Kwa sababu yako mambo fulani, kuna mambo mengine hata kama uombi, yani kuna mambo tu ukiyafanya, yani yenyewe automatically lazima watu wakupongeze. Yani hata kama uombi, yani kuna watu si wote tunayapongeza hapa. Sio moja kati ya watu ambao huwa wanaomba. Yani ukuta hawaombi, lakini mambo yao wanayoyafanya kwa sababu tu ni vile ambavyo akili huwa inapenda au huwa vinaburudisha. Usikae mtumishi, tumalizie tu hapa. Sababu sitamani niongee sana.
Mstari wa
Twende Bena nani?
47.
Ndio.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana,
Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana,
naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua,
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua,
akaenda akamkaribia Daudi.
akawa anaenda anamkaribia Daudi.
Ndipo Daudi naye akapiga mbio,
Ndipo naye Daudi akapiga mbio,
akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
akaanza kulikimbilia jeshi la kutana na Mfilisti.
Daudi akatia mkononi mkono wake mfukoni,
Daudi akatia mkono wake mfukoni,
akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, likampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Jiwe hilo likamwingilia kipajini,
Jiwe hilo likamwingilia ule Mfilisti Goliati kipajini,
akaanguka chini kifudifudi.
akaanguka chini kifudifudi.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe,
Hivyo Daudi akamshinda ule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua.
akampiga Mfilisti akamua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Lakini Daudi hakuwa na ile silaha ambayo wengi wanaisifia mikononi mwake.
Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamua, akamkata kichwa kwa upanga huo.
Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akauvuta alani mwake, akauvuta akamkata kichwa kwa upanga huo.
Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa,
Nao Wafilisti walipoona kwamba shujaa wao wamekufa, wakakimbia.
wakakimbia. Nao watu wa Israeli na wa Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi.
Amen. Amen, ishi hapo. Haleluya. Ndio maana baada ya kutafakari sana hichi kichwa, hii kisa, nikaandika kichwa kwamba siwezi nikamuua Goliati kama hakuna nyuma historia za kuwa dubu na simba. Yaani kama tu nyuma sitakuwa na historia za kuwa dubu na simba, kwamba mimi mtumishi Kase hamna, nategemea tu siku moja nitakuja nije nimshushe mimi Goliati siku moja. Lakini nyuma ndakuwa sina historia za simba na dubu ambao nimewahi viangusha. Hamna vitu kadha wa kadha ambao nishaivitikisa. Hakuna hata watu kadha wa kadha ambao nimewahi chomoa mikononi mwa shetani. Sababu mimi ni kweli wako watu ambao huwa nawasaidia saidia, lakini huwa sioni yule mtu mmoja, yani mimi mwenyewe niliingia. Wako wale washirika wa baba. Yaani hamna mshirika ambao mimi yani moja kwa moja. Wale washirika wa baba kweli wanaweza kuwepo, sio wako watatu, sio wanne, sio watano. Wapo ambao huwa wanaendelea vizuri mpaka sasa wanaendelea na wokovu. Lakini hamna wala washirika ambao mimi kwa jitihada zangu ambao nimeenda kuwatoa mikononi mwa dubu na simba, wale ambao kwamba huyu ni mimi nilienda nikamnyang'anya mwana dubu, nikamnyang'anya simba mwana kondoo wa Yesu Kristo, nikamnyang'anya mikononi mwake, na alivyonirukia nikampiga. Wale kweli wale sina, lakini naamini tu niko naendelea kupigana. Sio kama nimefika, naendelea tu kupambana, naendelea kupambana. Na katika mambo yote ambayo tunayafanya, mwisho wa yote bado kwa nguvu zetu tutaweza. Yaani uko kwenda kupiga hizo simba na wanadubu wao, kwa kwamba tutaenda na akili zetu tu, bado hatutaweza. Iko nguvu ya ziada ambayo pia Daudi anasema ya kwamba sikujii kwa silaha nilionao, sio kwa fimbo wala si kwa kombeo wala sio kwa huu mkoba nilionao, nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Naomba tusome kwenye kitabu cha Maombi Mengi kurasa 111, pendekezo yangu 11.
Kitabu kinachosema bila maombi mengi.
Pia mtanisamee watu wa Mungu, hivi hata naandika pointi zilikuwa zinaeleweka eleweka, sababu mimi hapa sijasema pointi ya pili, pointi ya tatu. Sasa naamini sababu tu maelekezo yangu mimi waga nashindwa kufuata hivi maelekezo mara nyingi, waga na vitu waga napendaga, sababu nakuwa nishaelewa niliyoandika. Waga mara nyingi sana naonaga tu ndo yale ambayo nilikuwa naongea, sasa nashindwa kuanza kuyasoma hivi, lakini inakuwa ni yale yale ambayo nilikuwa kwa.
Kitabu cha bila maombi mengi utahangaika sana duniani, kurasa 111, kichwa kinasema mapendekezo yangu.
Naam, ndio
Ninakushauri uwe na muda usiopungua saa moja kila siku
ninakushauri. Yani yeye kama mtu mzoefu wa vita anakushauri uwe na muda usiopungua saa moja kila siku ya kuomba,
wa kuomba mfululizo
wa kuomba mfululizo. Yaani hilo sali moja leo ni saa ambalo mimi waga natafutaga sana kwamba ile ya kuomba kidogo naenda kule waga saa nyingine saga hii kidogo inakuwa na shida, lakini anakuambia ile ya kuomba mfululizo, yani huo muda ambao ile sali moja umekaa ni kwa ajili ya maombi tu, yani kwamba hapa sishughuliki na simu yoyote itakayoita sishughuliki nayo, yani chochote kinachofanyika hapa sishughuliki, yani ile sali moja ni kwa ajili ya ibada tu. Naam, ndio
bila kukatisha katisha,
kwa kuomba mfululizo bila kukatisha katisha,
ila ili uone mkono wa Mungu kwa ukaribu,
ila ili uone mkono wa Mungu kwa ukaribu,
jaribu hata kwa miezi mitatu kuomba masaa 3 kila siku.
jaribu hata kwa naomba nirudie.
Jaribu hata kwa miezi 3
Jaribu hata kwa miezi 3 kuomba masaa 3 kila siku.
kuomba masaa 3 kila siku. Wewe utaingia katika raha ya Mungu mapema sana.
Wewe utaingia katika raha ya Mungu mapema sana.
Na hata hiyo miezi 3
Na hata hiyo miezi 3 haitafika.
haitafika. Ndani ya wiki 2 tu utaanza kusema kuwa nilichelewa wapi kuwa na maisha ya aina hii?
Ndani ya wiki 2 tu utaanza kusema kuwa nilichelewa wapi kuwa na maisha ya aina hii.
Lakini pia nakushauri uwe na siku japo moja ya kufunga
Lakini pia nakushauri uwe na siku japo moja ya kufunga kila wiki, japo kwa masaa 12.
kila wiki, japo kwa masaa 12. Ila utaiona baraka ya Mungu
Ila utaiona baraka ya Mungu kwa ukaribu sana.
kwa ukaribu sana kama utaweza kufunga walau siku 2 kwa kila wiki,
Kama utaweza kufunga zaidi ya siku 2 kwa kila wiki, hapo utaiona baraka ya Mungu zaidi sana.
iwe kavu bila kula chochote
Iwe kavu bila kula chochote mfululizo,
mfululizo, au zikawa za masaa 12.
au zikawa za masaa 12.
Hapo ukijazia na mfungo wa siku 2 au 3 kavu
Hapo ukajazia na mfungo wa siku 2 au 3 kavu,
au zaidi kwa kila mwezi,
au ukafunga zaidi ya siku 2 au 3 kavu kwa kila mwezi,
au kwa kila baada ya miezi 2
au kwa kila baada ya miezi 2 ukawa unafunga hiyo siku 2 siku 3 kavu, siku 2 siku 3 kavu, kila baada kila mwezi au kila baada ya miezi 2, naam, au 3, bila kuani.
au 3,
Ukaendelea na huo utaratibu, hiyo nidhamu,
bila kuacha maombi ya kila siku
bila kuacha yale maombi sasa ya kila siku ya hilo lisali moja au masaa 3 kila siku
na mifungo ya kila wiki.
na mifungo ya kila wiki,
Lazima utaitikisa dunia hii.
lazima utaitikisa dunia hii. Twende ukurasa wa 113 aya ya mwisho.
113 aya ya mwisho anasema, hakuna jambo litakaloendelea katika kundi lenu
Naam. Hakuna jambo litakaloendelea katika kundi lenu
ama katika maisha yao linaloweza kuwa na mwisho wa heshima
au katika maisha yao linaloweza kuwa na mwisho wa heshima bila kuwa na maombi mengi.
bila kuwa na maombi mengi. Mtajenga kanisa na kulipamba kwa vitu vingi vya thamani,
Mtajenga kanisa, mtavipamba kwa vitu vingi vya thamani.
ama watakujengea nyumba
Au wewe mchungaji watakujengea nyumba, au watakununulia gari ama chochote cha thamani,
au kukununulia gari ama chochote cha thamani, lakini vitu hivyo vitageuka upupu kwako
lakini vitu hivyo vitageuka upupu kwako au kwao.
au kwao. Watakushangilia na kukushabikia kwa maneno, lakini watakuwa wadhaifu sana
Watakushangilia na kukushabikia kwa maneno, lakini watu wao kama watakuwa wanakushabikia kwa maneno mazuri sana, watakuwa ni watu wadhaifu sana na wanyonge sana
na wanyonge sana katika hali zao za ndani.
katika hali zao za ndani.
Hakuna mtu aliyewahi kuwa na mwisho wa heshima
Hakuna mtu yoyote duniani aliyewahi kuwa na mwisho wa heshima bila kuwa na maombi mengi.
bila maombi mengi. Kama kuna mahali umeona kwenye Biblia
Kama kuna mahali popote umeona kwenye Biblia
kana kwamba imetajwa mwisho wa heshima wa mtu,
kana kwamba imetajwa mwisho wa heshima wa mtu,
lakini huoni sifa ya maombi mengi,
lakini hauoni sifa ya Yusufu labda ya maombi mengi, si ishara kuwa Yusufu hakuwa na maombi mengi,
si ishara kuwa hakuwa na maombi mengi, bali ni kwa sababu alitegemea aina ya mwandishi
bali ni kwa sababu ilitegemea aina ya mwandishi
na vitu
na vitu vilivyotakiwa
vilivyotakiwa kujulikana sana wakati huo.
kujulikana sana kwa wakati huo. Watu wa Mungu, naamini tu ya kwamba nakuwa sijawapotezea muda, na namuomba Mungu ya kwamba maneno haya hayatakuwa hasara, kwa sababu pia kwangu mimi nimekuwa nikijifunza sana, na ni moja kati ya tafakari ambayo nimekuwa nikiendelea nao wakati mwingi, na wakati mwingi nakuwa niko naishi hivi na natafuta kuendelea kuishi hivi. Hapa baba kama ongea kipengele kimoja cha kwamba tujitahidi kuwa na masaa hayo ya kuomba, kama ongea kwa habari ya kuomba masaa 3 au ndani ya mwezi mmoja. Kiuhalisia vitu vingi mwanzoni waga unakuwa ni mgumu sana, lakini wanasaikolojia wanakuambia kwamba ili jambo uweze kulizoea unabidi ulifanye hilo jambo kwa muda wa siku 90. Yaani zile siku 30 za kwanza utakuwa unafanya kitu kimoja kinaitwa reprogram, yani unatoa ule utaratibu uliokuwa nao. Alafu zile siku za pili na kwa siku za kwanza zile siku 30 za pili za kwanza kujizoeza. Na zile siku 30 za tatu ambao unakabisha 90 unakuwa siku za kuja kwanza sasa kuingia kwenye huo utaratibu. Kwa hiyo naamini tu ya kwamba Mungu atusaidie katika namna yoyote tuingie tu kwenye hiyo tafakari. Basi mtumishi wa Mungu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Chuma chuma. Basi mimi binafsi nasikia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya somo ambalo limeendelea. Nimemuelewa sana sana sana, sio kidogo. Na kama alivyosema mwenyewe kwamba anajaribu kujizoeza na anatamani kuwa hivyo. Kuna, naamini itakuwa ipo kwenye simu yake, kuna kitu huwa anamsikia anasikiliza sikiliza wakati fulani kwa habari ya, kuna ndugu mmoja anafundisha sijui kwa habari ya giant killer, Giant killer, kuua dude kubwa au jitu kubwa, ni kitu ambacho ni kama nadhani huwa anajizoeza kutaka kujua hivyo. Huyo mtu nafikiri alikuwa anazungumzia vivyo hivyo kwa habari ya kwamba huwezi ukaua yani Goliati siku ya kwanza, haiwezekani. Lazima uwe umejizoeza ndipo utaweza kumuua Goliati. Lakini namshukuru Mungu pia kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa akieleza kwa habari ya kwamba sisi hapa tulipo tuna jukumu la kuokoa, lakini njia tutakazozitumia ni tofauti, na kila mmoja kuna njia ambayo yeye kwa namna moja au nyingine anaona kabisa kwamba hii mimi nikiitumia nitaokoa. Na ndivyo kamfafanua Daudi kwamba alishakuwa na mazoezi siku nyingi sana ya kutumia kombeo na kuwa na shabaha, lakini siku anayopewa mavazi ya Sauli alisema hapana, haya mimi sijayajaribu, nitatumia hiki ambacho nakiweza. Kuna wakati sisi unakuwa unaona ni kama Anodi anachokifanya kile, yani hicho ndo yani watu watanielewa sana, lakini kumbe kuna kitu ambacho mimi nakuwa na uwezo nacho na nimeshakuwa na uzoefu nacho. Kama nikikitumia hicho ni rahisi sana kuweza kuleta matokeo yanayotakiwa. Kwa mfano, ukizungumzia kwamba alimpiga Goliati kwa kombeo, ni jambo rahisi sisi tunavyosoma. Ni jambo rahisi sisi tunavyosoma. Kwanza yeye mwenyewe anavyomwendea, anasema alitafuta, aliokota mawe matano laini. Sasa hayo mawe matano maana yake sio kwamba alikuwa na mahesabu kwamba ni jiwe moja tu nitapiga alafu atashuka. Yaani alikaa na yale mawe matano kwamba likipigwa ili moja ikishindikana mimi nitatoa jiwe lingine. Ila hapo anapochukua jiwe lingine yule jamaa sio atakuwa amebaki pale pale. Kuna namna atakuwa anamfuata. Lakini kombeo lenyewe kupiga, ufahamu kwamba kwenye vita walikuwa hawaendi wakiwa yani uso uko hivi wazi. Hapana. Yani uso walikuwa wanavaa deraya ambayo inakuwa imeziba uso, kwa kaeneo kanakokuwa wazi ni kadogo. Sasa mpaka aliweza kupiga mahali penye paji la uso. Yani manake alishakuwa na uzoefu wa siku nyingi kwamba kwa vyovyote nitapiga. Ndio hivi ameongea kwamba manake visungula sungula hivi alishavipiga siku nyingi, vindege ndege alishavipiga siku nyingi. Kwa hiyo alikuwa anajua tu kabisa kwamba nitamshusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namuomba Mungu tu kwamba katika yale ambayo nakuwa nafikiria kuyafanya nijitahidi tu kuyafanyia mazoezi sana sana. Yaani kwa mfano mimi mwenyewe niliongea hapa kwa mfano Jumapili kwamba mimi kwa mfano kwenye eneo la kupiga mziki natamani yani ni moja ya eneo niweze. Sio nilivyotoka hapa nilienda kulala. Yaani kwa mfano usiku ule ule nienda kujaribu. Nikapiga mziki fulani usiku ule ule. Sio kwamba ulikuwa ni mzuri, ila mimi nilijipongeza mimi mwenyewe kwamba usiku unaisha leo kuna mziki nimepiga hapa nimemaliza ndio nalala. Yaani ni unajizoeza kwamba kwa vyovyote pamoja na kuwa ni kibaya kibaya kieleweki kieleweki, ila kuna siku moja nitakuja kufanya kitakachoeleweka, kwa sababu haiwezekani ukaanzia siku hiyo hiyo ukafanya kitu watu wakakielewa. Na wakati mwingine kinaweza kikawa ni kizuri, ila hicho kizuri kama wewe sio moja ya mtu ambaye wanatajataja sana, watu sio rahisi kwamba wanaweza wakakuelewa. Kwa mfano sasa hivi huenda katika watu wanaoimba Tanzania kuna watu naamini wanatajwa, tufanye labda akina Bahati Bukuku au akina Rose Muhando wanatajwa kwamba wanaimba. Sio kwamba wao wanaimba vizuri sana kuliko wengine. Wako watu ambao wanaimba vizuri sana na wana neema nyingi sana ya Mungu, isipokuwa hawajafika eneo ambalo sasa watu watakuwa wanajua na yule yuko na yule yuko, isipokuwa anatakiwa afanye zaidi ili watu waje waone. Kwa hiyo nimemwelewa mtumishi wa Mungu sana kwamba tunahitaji tu kufanyia mazoezi sana vile ambavyo tunaona tunaweza, na kwamba we kiko kitu ambacho unaweza. Na nimefurahi sana alipotaja hata mfano wa mashairi kwamba Onesimo ukiangalia Katikati yetu sisi huenda mtu ambaye anaweza akawa ameweza kukutana na watu wengi zaidi mtandaoni ni Onesimo, lakini njia anayotumia ni yeye peke yake. Na ukilikuta lishairi lenyewe, sisi wengine naamini tunasomaga hatumalizi. Yaani ukiangalia unasema tu Onesimo, wasema tu kwamba kwa anavyoandika mashairi yote sisi kweli unaacha, lakini kuna watu wanakomaa nayo yale wanasoma mpaka anamaliza. Tena kesho anakuja anakuta tena ameandika anasoma. Lakini naamini hakuanza kuandika mishairi mirefu hiyo na watu wakaelewa. Wamempa beji mfuatiliaji bora. Sasa ukiangalia mpaka apewe beji ya mfuatiliaji bora, yani mtu ambaye ina maana anafuatiliwa na watu wengi zaidi, sio jambo rahisi. Ujue amepambana sana, na ndipo anajikuta ana connection na watu wengi. Kuna wale ana connection nao, wale ana connection nao. Haikutokea siku moja, mara mbili. Sasa vitu kama hivi havitokei kirahisi, ila ni silaha hiyo hiyo ambayo sisi tunaiona. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kusimama hapa akaongelea mashairi hayo kuandika, amna. Lakini ndo kitu hicho hicho kakishikilia akaenda nacho. Mimi naenda nacho. Amefika hapo kwamba kuna watu wengi ambao wanamfuatilia, na ni moja mtu ambaye tayari, na maana katika watu ambao wanaweza kutajwa wenye heshima ya kuwemo mtandaoni, na yeye yumo. Wapendwa, tusidharau vitu tunavyovifanya. Tusidharau vitu tunavyovifanya, isipokuwa tutahitaji tu kuwa na bidii. Mimi naamini pia Mtumishi Onesimo sio moja ya mtu ambaye anaweza akawa anaomba sana, ila ana bidii sana. Sisi tunaweza tukawa tunaomba sana, ila bidii hatuna. Sasa ni vitu ambavyo kama vikienda pamoja, kwamba bidii ikawepo sana na neema ya Mungu ikawepo sana, naamini kinaweza kuleta maana zaidi. Ukiangalia Kikosi Kazi cha Injili, nafikiri Mtumishi Albert ndio mtu mwenye channel ya pili inayofuatiliwa zaidi Kikosi Kazi cha Injili. Anatafuta neema kwenye maombi ya kuongea, lakini ana bidii sana, kwa sababu utaona kufikisha clip 500 leo mwezi wa ngapi? Wa 12, clip 500 mwaka una siku ngapi? Kwa hiyo ana wastani wa kutuma clip 2 kila siku mtandaoni. Yaani kila siku ana wastani wa clip 2 lazima ziende. Clip 2 lazima ziende. Na maana yake haijalishi siku hiyo ni Jumapili, lazima atatafuta nafasi clip mtandaoni iende. Sasa hapo sio tu ni maombi anafanya, ni bidii. Katika vile ambavyo sisi tunavifanya, tuongeze tu bidii. Na wakati mwingine ni mazingira ya kufanya ndio ambayo yanakuwa yanatufanya tushindwe kufanya. Yaani kwa mfano, unaweza ukawa ni mtu ambaye wewe unatengeneza clip unaziweka mtandaoni, lakini kulingana na shughuli zako unakosa muda wa kwamba sasa na mimi nitaenda kwenye green screen kule nyuma kwenda kutoa clip. Ukifika muda umeisha. Yaani ni muda umeshaenda, ni usiku, unatakiwa kuwemo kwenye maombi. Moja ya kitu ambacho mimi nimeanza kujifunza sasa hizi, nimeanza kujifunza kutolea clip popote. Yaani kwamba kikubwa niwe nimeongea. Kwa mfano, inaweza ikawa niko hapa nafanya kazi, kama najua muda sitakuwa nao, ila nina kitu nataka kuongea, nachukua simu hapa hapo, najitolea, hata nimeshika mwenyewe hivi, nikiongea nimemaliza basi. Kama nilikuwa eneo ambalo siwezi kutuma, basi bora ibaki kwenye simu, kwamba nitakapopata nafasi nikitulia nitaituma. Lakini ile kwamba niwe na ile ratiba au zile sababu za kwamba nimeshindwa, nilikuwa sina muda, na muda kweli wa kufanya haupo. Yaani muda haupo. Lakini tutafute tu kwamba kwa nafasi yoyote tunayokuwa nayo, vile ambavyo tunavifanya tuvifanye. Ukiangalia kwa mfano kwa wanaorekodi nyimbo, nilikuwa namsikia mtumishi Fred ile Jumapili usiku kaingia kurekodi muda mrefu, lakini huo muda kuna mwingine ndio unasema sasa hivi muda umeisha, sina muda mwingine. Ndio muda ule ule ambao unakuwa unaona umeisha, mwingine ndo anaenda kutumia kufanya kitu ambacho kinampa hatua nyingine mbele. Tutafute tu kwa namna yoyote kufanya. Yaani Mimi naona tu kwamba uwezekano wa kufanya upo wengi tena vingi. Kuna mwingine unatumaga tu ni posti mtandaoni. Inawezekana unajipiga picha ni wewe mwenyewe. Kama picha zinakubali na unaandika maandishi wanaangalia, wewe jipige picha weka mtandaoni. Kikubwa kuna ujumbe ufike. Yani chochote ambacho unaweza kukichukua kukielezea ukaona kinaweza kuwa sababu ya watu kuelewa. Nilikuwa naona wakati fulani mama anachukua kwa mfano ni clip tu ya wanyama kwa mfano, labda uchukua ni clip fulani umekaelezea tu kwamba labda wanyama wana akili kuliko wanadamu. Kuna jambo tu fulani ambalo wewe umeliona pale ambalo mnyama kafanya ambalo mwanadamu hawezi kufanya hivyo. Kwa vyovyote mtu atakayeona kitamfikirisha. Yaani kwa vyovyote kitamfikirisha. Sisi tuongeze tu bidii ya kufanya, ila ni katika hivi hivi ambavyo tunafanya kawaida, ambavyo unakuwa unaona mimi hivi naviweza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujumla niseme tu Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Injinia kwa kutukumbusha na kutuhamasisha. Lakini watumishi wa Mungu tulioko mtandaoni huko, basi tuongeze tu bidii ya kufanya yale ambayo tulikuwa tunayafanya. Kikubwa ni mema na yana uwezo wa kuokoa. Basi tuongeze tu bidii katika hayo, yanawezekana, yanaweza kuokoa. Hongera sana mtumishi wa Mungu Rebeka kwa safari uliyoifanya na kufika huko Songea. Mungu akubariki sana, na wengine wote mlioko huko hongereni sana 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 sana. Lakini pia hata mtumishi wa Mungu Agustino kwa safari uliyoifanya kurudi nyumbani na kwamba umefika leo asubuhi, hongera sana. Lakini hongera kwa wote ambao tumeshiriki pamoja ibada kwa njia ya mtandao, ambao tumekuwa pamoja hapa. Watumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam hapo, hongereni sana. Songea, hongereni sana. Zawadi Brandini kutoka Australia, hongera sana. Asheri kutoka Kibaha, hongera sana. Mtumishi wa Mungu Expedito, hongereni sana. Mtumishi wa Mungu Yusufu kutoka Chato, hongereni sana. Mtumishi wa Mungu Odams kutoka hapo Mafinga, hongereni sana. Mtumishi wa Mungu Zawadi hapo ni Sumbawanga, hongereni sana. Mtumishi wa Mungu Jedio Kokoma kutoka Mazimbo, Mungu awabariki sana na hongera sana. Mtumishi wa Mungu Esther Swila kutoka hapo Mlowo, hongera kwa bidii yako na nidhamu yako ya uwepo kwenye ibada. Kiwira hapo, hongereni sana. Naona mpaka wa kwenye migomba wapo mpaka saizi. Hongereni sana sana sana. Zamani ilikuwa kidogo ni kama wakina Alex tulikuwa tunaona ni kama wenyewe kwa kuwa wanatokea hapo hapo basi ni rahisi, lakini sasa hivi na wenyewe wanatokea Tandale kule, lakini bado wanakuja kufanya ibada huko. Mungu awabariki sana. Mtumishi wa Mungu Tunda, hongera sana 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 kwa kushiriki ibada, na wengine wote ambao mmekuwa kwa njia ya audio, hongereni sana sana sana. Lakini niwapongeze hapa watumishi wa Mungu wote tuliofanya ibada, lakini leo hata tu maneno maneno tule hatujawanato, tumefanya ibada vizuri kabisa. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Hongereni sana sana sana. Hongereni sana. Hapana, hapana, ni kiroho sana na chenyewe tukikaa tunamsikiliza kama hivi injinia. Ameni mahali penye ameni, neno limejaa ambalo kabisa lina support anachoongea. Ni nzuri sana. Hata kakaangu Amoni leo hajaongea lolote kule nyuma, labda kama Mungu atubariki sana. Kwa sababu leo alikuwa ananiambia mwenyewe kwamba kumbe jana aliongea mpaka aliondoka kule kaenda ndani kule. Hapana. Tuwe na nidhamu fulani tu ya ibada kama hii, basi inaleta maana sana. Karibu watumishi wa Mungu, tuabudu na hatimaye tukaombe. Karibu sana. Karibu tusaidie kuabudu.
Mwokozi na kujia